Jana, mwaka juzi nikawa katibu wa kwaya.
Mm. Mm.
Mwaka huu ambao ndo mwaka huu wa 2021 ukawepo uchaguzi.
Ndio. Mhm.
Baadhi wanatamani niendelee, baadhi hawatamani niendelee kwa sababu nilikuwa napenda kufundisha maombi.
Mm. Mhm.
Nilianza kujifundisha kwenye kitabu kupitia Joshua.
Naam.
Siku moja kabla sijahama, sijachukua maamuzi, nikapanga siku ya kuja kujifunza, kwa sababu mimi nilikuwa napenda kumuuliza maswali sana.
Naam. Naam. Naam.
Akijaribu kunifundisha na mimi namwambia sasa hiki mbona kiko hivi, mbona umehama sana? Na mimi huko ananiambia huyo amepotea, maana amehama zaidi ya makanisa matatu, anatafuta cheo.
Mhm.
Lakini akinielekeza kupitia kitabu cha Bila Maombi Mengi, kuna siku moja alinipa nikamaliza nacho wiki nzima najifunza.
Mm. Mm.
Sasa nilivyojifunza nikawa naongea na mke wangu, namwambia mama, fuatilia kitabu hiki, ila mama kawa havijali sana, kwa sababu kwenye kwaya yeye ndo alikuwa solist, yani kama mwalimu wa mdogo, kwani mkubwa sana.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Nadhani hata alipotoka wengine hata salamu hawakunipa kabisa.
Mm. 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 Mhm.
Kwa nikawa nafuatilia.
Mm.
Akija ananiambia rafiki yangu, ninakupenda mimi mwenyewe hapa nilipo, kutoka kanisa Anglikana kwenye ukatibu kuja kwenye kanisa la Kipentekoste, kurudi huku hadi kuamua kuanza kuombea ndani ya nyumba yangu, sio jambo rahisi, na wewe utaweza.
Mm. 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 Naam. Mm. Naam. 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 Naam.
Haleluya.
Amen.
Nikasema na mimi nitajitahidi, ngoja niangalie, lakini sasa bado sijaelewa vizuri.
Mm. Mm.
Sasa nilipokuja kwenye maombi kidogo, nilikuwa najitahidi kidogo kuomba, ila japo sio sana.
Naam.
Nikawa naomba omba, tunaomba naye mpaka ibada ilipoisha. Lakini sikuweka akilini mwangu kwamba ibada hii ni sahihi.
Okay.
Nilitoka hapo nikaendelea kuendelea na ibada ile ile.
Naam.
Lakini kadri nilivyokuwa nachukua kitu point naweka kichwani, nikienda kule nikijaribu kuongea na waimbaji, katibu kidogo anajaribu kuongea sana na waimbaji.
Naam. Naam. Naam.
Nikijaribu kuongea na wengine wananiambia, yani wewe ndio huna akili kabisa, yani umepotea, unataka uwe mzee wa kanisa na wewe kwa Joshua.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia kama nimepotea Mungu ndiye anayejua, lakini ukweli wa Mungu utasemwa tu.
Mhm. Naam.
Mimi sijui kabisa sana sana, lakini hata ninakokajua nina imani hata wengine mtaelewa nataka nini.
Naam. Naam.
Haleluya.
Naam.
Lakini nikaendelea, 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 nikaendelea. Siku moja tukapata kazi ya kanisa ya kikwaya kwa ajili ya kununua vyombo. Nadhani huko wengi wanafahamu nilitukanwa sana, kwa sababu nilikuwa nakaa nazungumza maswala ya nilivyofundishwa kupitia Joshua, kwamba nimefundishwa hiki, natamani na nyie muelewe, haka labda ipo siku tutafunguka.
Mhm. Naam. Mm.
Lakini wananiambia ni wewe sasa usipoangalia tutakuacha huku tu wewe.
Mm.
Tena bora unyamaze, hata viongozi wakisikia wasije wakakupoteza kabisa. Mimi hili naongea ukweli, siogopi mtu.
Mm. Naam.
Na wapo mama zangu, baba zangu wa kiroho wapo hapa, lakini ujasiri huo ukanifanya niendelee kusema mpaka muda ulipoisha kutoka kazini huko na kurudi nyumbani.
Mm. Mhm.
Siku moja kilichonifanya kabisa nikate tamaa na imani hiyo ya Kianglikana, mtu anatoka Biharamulo, anatoka Biharamulo, badili ya kutoka Biharamulo kuja kuleta neno la kibiblia au kufundisha Mungu abadilike, analetwa Biharamulo kwa ajili ya kuja kusema baraka ukitoa ndio unafanikiwa.
Naam. Mm. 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 Mm.
Kwa ambaye hatoi huyo hata kanisani hastahili kukaa.
Mhm. Oh.
Niliumia sana sana
Naam. Naam.
sana, niliumia sana.
Mm.
Nikasema kwa sisi kwa wakati huu nilazimishwe kutoa sadaka, na sadaka hii ilikuwa ni 10,000 10,000 kila kichwa,
Mm. Mm.
Du,
10,000 10,000 kila kitu.
10,000 10,000 10,000
Mm.
nyekundu nyekundu nyekundu.
kutegemeza, sijui kutengeneza mazingira ya kanisa.
Akina Petro, wakati huo hujiuliza akina Petro walitoa nini kuambatana na Yesu?
Akitega uchumi, kitega uchumi.
Kwa sababu aliwakuta wakati hata hawajavua samaki yoyote, akasema munifuate, na ili waone huyu anayemfuata ni mwema, yeye alianza kwanza kwamba vueni samaki. Wakavua kwa neno lake. Walipopata hao samaki kwa neno lake na kwa mkono wake, baadaye akasema nifuateni. Wao kwa hiari yao wakaacha vyote, sio waliuza zile samaki wapate cha kutoa kwenye Injili, wakaacha vyote wakamfuata. Sasa usiyetoa hustahili kukaa kanisani. Hilo kanisa ameanza nani? Kwa sababu kama ameanza Yesu, yeye hupokea watu.
Kwa mioyo yao, hapokei watu kwa pesa zao. Akina Petro amewapokea wakiwa wamevua usiku kucha, wana samaki hata mmoja, na badala wachukue hivyo hivyo akawajulisha kwanza, hebu kavueni. Wamevua, wamepata masamaki mengi, akasema haya sasa nifuateni, wanaacha. Unajua tunajaribu kuongea hivi ili kila mtu ufahamu kwamba Mungu ni tofauti sana na kinachoendelea sasa duniani.
Sasa baadaye, kabla ya uchaguzi kwenye ukatibu, nikafuatilia kitabu, japo kimetoka kidogo kifungu hicho kinachosema, jana ulizungumza, kinachosema kwamba mtu mwenye cheo apendaye cheo ambaye hayuko sawa.
Ndio. Yakobo 1:9 kwamba asiye na cheo anafurahi kwa sababu ametukuzwa.
Amen.
Ndio.
Nilivyosoma hicho kitabu nikaangalia malumbano kwenye kwaya ni mengi sana sana, kiasi kwamba mpaka mtu mnarushiana pesa mlizochangishana kwa ajili ya maendeleo ya kikwaya, mnarushiana pesa.
Mm. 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 Mm-hmm.
Wengine wanasema huyo aendelee, mwingine anasema yani huyo ndio simtaki kabisa. Sasa niliposoma hicho kifungu nikamwambia mwanamke, wewe najua kabisa ni mwalimu na ni solist, mimi naye ni katibu mstaafu, maana nakaribia kufanyaje kustaafu.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Ndugu yangu hapa usishangae ndani wakizungumza masuala ya kutoa pesa kwa ajili ya kitu fulani nisitoe, kwa sababu nitatoa kwa kulazimishwa, kisa ni mkatibu, na kati mimi mwenyewe imeandikwa hiyo, siko vizuri kiuhalisia kabisa, siko vizuri, udanganyifu ni mwingi kwenye kwaya, ni malumbano.
Mm. Naam. Naam.
Sasa hapa tutaenda wapi?
Naam. Naam.
Kasema mtakavyoona.
Mm.
Na mimi nikasema asante.
Okay.
Kwa baadaye kabisa uchaguzi ukafanyika, wakachagua katibu mwingine, wakanipa cheo kidogo.
Mm. Mm.
Hicho cheo kidogo nikasema hiki cheo hata kama ningekuwa na nia ya kuendelea kwenye kwaya nisingekichukua kwa sababu bado kabisa.
Mm.
Lakini kwa sasa hata kwaya sijisikii kabisa.
Mm.
Kwa kwaya kiujumla nikawa nimeacha kwaya, nikaendelea kuwa muumini wa kawaida, wakiniita kwenye ushauri naenda.
Naam. Naam.
Lakini kwa baadaye kabisa kabisa nilivyokuwa naendelea, maneno ya kwaya ni mengi. Sasa kidogo kwenye kwaya hii ya kuwa na makwaya na changamoto ya usherati ni mwingi sana sana, vijana wakawemo wengi wa hapa na pale, mabinti wamo wengi.
Mm.
Sasa humo humo mabinti na vijana wakaendelea kujichanganya wao kwa wao.
Mm.
Sasa sisi kidogo ndo kwenye kwaya tulikuwa na uongozi, kaonekana wote ni wale wale, wengine hatuko hivyo.
Mm. Mm.
Baadaye nikasema hamna shida, kwa vile mimi simo, basi nyie muendelee. Huyu yeye akaendelea kwenye ucheo alichokuwa nacho, alikuwa maana ni mhasibu na pia ni mwalimu.
Mm. Mm-hmm.
Baadaye akatoka akapewa uongozi mwingine.
Mm.
Baadaye kabisa kabisa kabisa, kilichonifanya kabisa nichukue yote na ya nyuma, nikatoka jumla,
Mm-hmm.
mafundisho niliyoyapata kwa baba yetu wa Chato.
Naam.
Kipindi anakuja nilikuwa na moyo mgumu sana kufunguka mimi.
Naam.
Mengi nilijaribu kufuatilia na nikawa na shauri mpaka natukanwa kama mtoto mdogo kabisa.
Naam. Naam.
Ikiwezekana hata kofi ningewekewa.
Mm.
Lakini mchungaji alivyokuja, na nadhani mtumishi Joshua kweli huyu ni baba yetu kwa sasa, kwa sababu ametufungua akili.
Mm. Mm. Naam. Naam.
Tumeujua ukweli. Japo ndo tunaanza, lakini mtatusamehe kwa sasa.
Naam. Naam.
Lakini nina imani tutakuwa tunaenda nao pole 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 pole, tutafika vile mnavyohitaji.
Naam. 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 Naam.
Kwa baadaye akaniambia, rafiki yangu Ezekieli, ninaomba
Mm.
uwe mahali kwenye mkutano.
Naam.
Mkutano utaanza Ijumaa mpaka Jumapili.
Mm.
Ukiweza naomba uhudhurie, unipe na ile hali ya support.
Mm. Naam.
Na mimi nikasema, yani wewe ulichokuwa unafikiria mimi mwenyewe ndio nilichokuwa nacho, kwamba lazima nifuatilie ibada hii mwanzo kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili.
Naam. Naam. Mm.
Yaani siku ya Jumamosi nilitoka hapa na furaha ya ajabu. Cha kwanza kabisa nilienda kwa mama mzazi.
Mm. Mm.
Mama mzazi ni Mwanglikana, amekulia mle, amezaliwa mle, na mimi nimezaliwa Anglikana.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia mama, kama ulisikia mahubiri tofauti na mahubiri mengine, kwa sasa ndo niko pale.
Mm.
Mengine ambayo mtasema Mtasema, ila mimi sirudi nyuma.
Naam.
Yesu mwenyewe alisema atakaye tamani kunifuata mimi ajikane nafsi yake mwenyewe.
Naam. Naam.
Nami nikasema niko tayari.
Mm.
Mtumishi Joshua nikamwambia, baba, hii Jumapili hii navaa na joho, nikaazima mpaka joho ili watu waamini kabisa ya kwamba nimeenda.
Eh. Eh.
Hakuamini mtumishi Joshua.
Eh.
Alisema kabisa, hizo unaweza?
Eh.
Nikamwambia ukitaka uamini, wote tunavaa familia nzima ikijumla.
Eh. Eh.
Mke wangu akavaa na mimi nikavaa.
Eh. Eh.
Tukaenda kanisa, tukaenda sokoni kule tulipokuwa.
Eh.
Watu hawakuamini. Mpaka wengine walisema unaona tayari huyu ameenda Freemason huyo.
Eh. Sawa, sawa.
Tayari, angalia anavyojigaragaza. Huyo ameisha huyo tayari.
Sawa.
Lakini wale wengine wananiambia ni ungelijua mtumishi, ibada hii natamani na mimi kutoka.
Sawa, sawa. Mm.
Waanglikana humo natamani lakini nashindwa.
Eh.
Bado cheo kimenikamata.
Naam. Naam.
Natamani kutoka ila nashindwa. Ila naona wewe kidogo una nafuu. Mimi michango hapa sasa hivi nadaiwa 30,000.
Mm.
Nadaiwa laki sijaitoa hata 100.
Mm.
Natamani kutoa nashindwa. Nikasema aisee mtumishi, na wewe bado na kazi.
Eh.
Mimi sasa kama niliahidi, aisee kama nilitoka sijalipa, basi watanisamehe.
Mm. Eh. Ndio kwa heri
Ila sasa hiyo nayo wanasema ukitoa kitu moyo haujatamani kwa lazima ya mtu kuogopa kitu fulani, hicho ni sawasawa unajipaka mavi kabisa.
kabisa.
Hicho kifungu nilikisoma nikasema kama nadaiwa, imetoka hiyo, imetoka hiyo,
Naam. Eh. Imetoka hiyo. Eh.
Ikirudi pancha.
imetoka hiyo.
Sawa.
Kwa namshukuru Mungu sana Baba. Kwa kweli nilijitahidi kuhudhuria kwenye mtandao.
Naam. Okay.
Nilijitahidi kuhudhuria sana kwenye mtandao kupitia Joshua.
Naam. Naam.
Joshua huyo kwa kweli sijui nisemeje.
Okay.
Yaani wanasema mtu mmoja atafungua mioyo ya watu mingi sana, maelfu na maelfu.
Okay. Mm. Naam. Naam.
Ametufungua sisi kwanza.
Naam.
Mpaka kwanza ni maajabu, wengine hawajaamini kama unaweza kufika huko, wanaokufahamu.
Okay. Okay.
Ila ambao hawakufahamu wanaona wewe ni wa kawaida sana.
Okay.
Ila sisi ambao tunakufahamu, Mungu ashukuriwe sana sana sana.
Mm. Okay. Okay.
Umekuja kutengeneza mioyo ya watu kabisa kabisa.
Amen. Amen. Amen.
Naongea kwa uchungu sana kwa sababu mama mzazi haisubutu kunitukana kwa imani hii.
Okay. Okay.
Lakini nina imani nitajua ukweli na wanaonicheka. Mpaka juzi tulitukanana na blaza. Blaza alinitukana, aliniambia kama umejiunga imani hii ambaye haijulikani, bora hata kwangu usije.
Naam. Si. Sawa.
Na mimi nikamjibu, kama wewe ni ndugu yangu, ukiona na mimi sifai kuja kwako, na ukijisikia kwangu utakuja, na
Siji.
Mm.
mimi nikijisikia kwako utakuja. Ukisema siji, ukinifukuza nitaacha, ila nikiji usiponifukuza nitaendelea kuja, maana wewe ni ndugu yangu.
Yeah. Amen.
Kwa namshukuru sana Mungu sana.
Amen.
Baba, naomba ukienda utukumbuke tena tena tena, na imani ya kwamba ushuhuda huu unatosha kabisa, japo ni mwingi sana, ila muda ni mchache.
Amen. Yeah. Amen. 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 Okay. Muda ni mchache.
Ninashukuru sana, asante sana
Muda ni mchache. Ashuhudie mke wako pia naye. Kwa kweli Mungu abariki sana.
sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mimi pia namshukuru Mungu kuwa mahali hapa ni jambo jema jema sana sana, kwa sababu nikikumbuka nilikotoka, yani sitamani kurudi tena.
Jema sana, jema sana. Ah. Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumetoka mbali, tumetoka mbali sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kulingana na mtu wa Mungu anachaguliwa kwa ajili ya kufa kwa ajili ya wengi, na sisi ndio tumepata kupona.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa kweli na mimi pia namshukuru sana mtumishi Joshua. Joshua namshukuru sana.
Naam.
Huyo hapo mnapomuona hadi alitamani, yani wachungaji walimchukia kuambia tu yani yeye kwamba anahitaji ubatizo wa maji mengi.
Naam. Ah.
Wakamwambia kwamba tutaangalia utaratibu. Ili walivyoangalia wakaona wapotezee tu.
Ah. Ah. Ah.
Akachukua maamuzi akajiondokea. Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Kulingana na alivyokuwa anatamani kujua nini maana ya ibada, akafunguka huyo mtumishi.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Lakini pia na mimi niseme kuhusu na historia yangu nilipokuwa na sali, kwa kweli nilikuwa ni soloisti, mwalimu msaidizi kwa miaka zaidi kama 4 ilikuwa inakaribia kufika.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anachokifanya sikioni nafanya nini?
Naam.
Kwa sababu nilikuwa mwimbaji, maombi hakuna kuhudhuria.
Mm.
Ukipangana muda wa zoezi saa 9:30 nafika saa 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia maombi hakuna kabisa kabisa.
Naam.
Ibada Jumapili hadi Jumapili.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda wapi?
Mm.
Kwa kweli nimshukuru sana Mungu. Mungu namshukuru sana. Nilikuwa natamani sana kujua nini maana ya kuomba na nini maana ya ibada.
Mm. Hallelujah.
Lakini kwa imani hii nadhani tutafika.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli mimi nilikuwa tukiwa kwenye ibada, tukifika kipindi cha kuomba, Kule maombi yetu ya kule nadhani dakika 5 ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sifa tunapiga kwenye dakika 10.
Sifa. Wapisheni wageni.
Kuna nyimbo kama 4 zimeshapita, dakika 10 ni sifa hiyo tunapiga. Maombi dakika 5. Je, na yale maombi tunayokuwa tunayafanya, mimi nilikuwa sitamani kabisa maombi sana sana. Ikifika muda kuomba, natamani nijikalie. Bwana Yesu asifiwe.
Okay. Amen.
Lakini nilipokuja mahali hapa, kwa kweli nilihudhuria mara moja siku ya Jumatano, nikasema leo na mimi niende kufanya hiyo ibada ese. Nikaja humu sasa saa 10. Watumishi wakaanza Yesu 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 Yesu, na mimi nimo, nikaanza na mimi Yesu Yesu Yesu, akisema Mwokozi na mimi ni Mwokozi Mwokozi.
Yes, yes, yes. Safi sana.
Nikaomba kweli, nikaomba nikaomba nikaomba. Alipoingia kwenye mafundisho, yale mafundisho yakajaribu kunisogeza, ila nilikuwa bado tayari sijafunguka kabisa.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikarudi tena kule Jumapili, nikarudi nikaenda nikasali, ila moyo wangu haumo kabisa.
Naam.
Na mambo ya zoezi ya kwaya nikaanza na kuyapuuzia, nikapuuzia kabisa. Naenda mara moja moja, najivuta sijisikii kabisa. Mwenzangu kaniambia sasa wewe usipoangalia mimi nakaribia kutoka kabisa.
Naam.
Akasema naenda. Naenda. Ukienda na mimi tu naenda, sasa nitabaki wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Kwa sababu utakachojifunza kule na mimi nikajifunza huku, hatutaendana.
Naam. Naam.
Itakuwa baadaye ni malumbano tu ndani ya nyumba.
Naam.
Naenda kule nachelewa, nakuta wameshafika au wewe bado uko kule, nasema uko kwingine.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe Mungu huwaga ana makusudi na watu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ikafika sehemu ya mkutano huo uliotoka na Chato, yule mtumishi aliyekuja mahali hapa.
Tatu. Naam.
Nikasema na mimi kwa kweli nitajitahidi nihudhurie huo mkutano na mimi niangalie, je, tunachojifunza kule na huku vinaendana?
Naam.
Nikajitahidi nikahudhuria hiyo Ijumaa jioni walipofika, wakaenda kule na mimi nikachelewa chelewa, ila nilipofika mahali hapo kuta wameondoka na mimi nikaenda. Sikujali ni nini wala ni nini, yani nikafika na mimi humo humo nimo.
Mm. Naam.
Nikaingia na mimi, waliokuwa wananiangalia wanashangaa shangaa tu.
Mm.
Jumamosi tukahudhuria tena hapa tukasikiliza semina semina semina.
Ndio.
Sasa naangalia, mbona hii ibada iko tofauti kabisa.
Naam.
Toka waanze sijaona wanasema jamani matoleo hapa, muda wa sadaka tuanze sasa.
Aha.
Sioni kabisa.
Mhm.
Ni kupiga injili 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 watu ili wafunguke. Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Basi Jumapili tulipoingia tena kule, na mimi yani hapo roho yani sijui ikoje, yani najisikia kububujika kabisa.
Mm.
Sasa nikasema mimi leo nifanyeje tena wakiniona kule sijahudhuria ibadani kule, nitafanyaje mimi?
Hallelujah. Eh. Eh.
Sasa hapo nikasema Baba, ili leo waamini na mimi kula nimetoka kabisa.
Mhm.
Sina yale mavazi, ila mavazi yangu ni moyo wangu nilionao.
Naam.
Nikasema kuna wamama wengi walikuwa wamekuja na sare nyingi. Nikasema na mimi mama mtumishi, hebu kaniombee na mimi joho leo nivae.
Naam.
Akaenda kweli akaomba, akapata saizi yangu.
Eh. Eh.
Nikasema yani leo ilikusudi waamini kama kula siko tena kabisa, ngoja nivae na joho, kama ni kugaragara wanavyogaragara na mimi niko.
Amen. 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 Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli kuanzia kipindi hicho mkutano umeanza na mimi nikaanza nao na sikurudi tena kule.
Mm. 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 Naam.
Nikaendelea na hii ibada.
Naam.
Kwa kweli kulingana bado ila hatujajua, ila tunaendelea kadri Mungu anavyoendelea kutuwezesha.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Naam. Naam. Naam.
Tunakuja kwenye maombi ule muda, hata kama ukichelewa, kama sisi wamama sasa hizi kazi zetu nazo,
Mm. Mm.
hata nusu saa unaweza ukachelewa nusu saa, ila kwenye maombi ukawemo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli na mimi namshukuru Mungu sana sana na kuwaona mahali hapa.
Amen. Amen.
Kama wengine wamekuja kututia moyo sana sana. Kama ni kutukanwa, tumetukanwa sana.
Amen.
Kama ni kuambiwa wajinga, kugeuzwa na kugeuzwa huku, tumeenda.
Amen. Naam.
Bwana Yesu asifiwe. Ila na imani kwamba hata waliokuwa wanatudharau watasema hakika Mungu yupo anayeweza.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo na mimi nifikie hapa, nashukuru sana Baba kwa kuja kututembelea.
Naam.
Endeleeni kuwa na moyo kama huyo, msituache nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Naam. Amen.
Niishie mahali hapa.
Mungu akubariki sana. Na acha ataongea huyu naye alikuwa na uchungu sana, lakini niseme kulingana na kwamba tutakuwa nafasi chache kuweko huku, kwa mtakaoweza kuwepo Runzewe ndipo tutakuwa na wakati mpana sana. Kwa mtakaoweza kuwepo Runzewe tutakuwa na wakati mpana wa kuhubiriana mengi, kujengana mengi, ili utakapoanza kuishi hata ukiwa peke yako hapa Nyakanazi, basi uwe na neema nyingi ya Mungu ya kukuwezesha kwa mambo mengi.
Najua hapa na Runzewe ni jirani. Kwa hiyo kwa wote mnaoweza kunyonya kwa ukaribu, mtatamani kunyonya kwa ukaribu. Mungu atie nguvu sana, mwepo Runzewe. Na wengine mtakaoweza mpaka Kahama, sababu ndio utakuwa mwisho wa kuwepo kanda ya Ziwa, kwa sababu nimeona kikiingia kinaingia kweli kweli, na huenda mnaweza mkaja kuleta na kufanya jambo kubwa sana.
Beni.
Karibu mtu wa Mungu, karibu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya jamani.
Amen.
Kwanza nashukuru Mungu sana. Namshukuru sana Mungu.
Naam.
Historia yangu, nimezaliwa kwenye wokovu sawa.
Okay.
Wakati huo ni kanisa la AIC Ushirombo, maeneo ya karibu na Nyarugusu.
Aha. Sawa.
Baba yangu alikuwa mwinjilisti.
Sawa.
Tumelelewa kweli kwenye maadili mazuri na ibada za zamani.
Sawa.
Mtumishi, jana ulisema kuanzia mwaka 2000, ulokole wa kuanzia mwaka 2000 kurudi nyuma,
Naam. Ndio. Naam.
anayekumbuka ataniunga mkono.
Naam.
Mimi nimewasumbua sana wachungaji humu. Mimi ni kijana mdogo, hata uelewa wa Biblia sina, ila nimesumbua sana wachungaji.
Naam. Sawa. Sawa. Sawa.
Kuna mzee mmoja jana tulikuwa tumekaa naye hapo, ni mchungaji amefungua hapo kanisa, ni babangu mdogo.
Sawa. Okay.
Yeye sasa ndo nilikuwa, huyu ni baba, namuita namwambia, baba, mbingu ipo?
Aha.
Kama mbingu hakuna uniambie, nifanye mambo mengine ambayo yatanibadilisha maisha yangu ya kidunia
Niambie. Naam. Naam.
Oho.
kuliko kukaa huko tunadanganywa, kumbe mbingu hakuna.
Ah. Ah.
Akasema mbingu ipo. Kwa nini?
Aha. Aha.
Nikimuuliza sana, tunaona muda unaenda.
Aha. Ah.
Nikauliza hivi,
Ah.
nikamuuliza hivi
Mhm.
hivi, mchungaji kufungua kanisa na kwenda kwa waganga wa kienyeji ili apate watu, huyo anaenda mbinguni au anatafuta kitu?
Mm. Mhm. Mm.
Akasema huyo ni mpotevu kabisa. Akasema haina shida.
Sawa. Sawa.
Sasa zamani ile tumezaliwa, lile kanisa lilikuwa na vyombo.
Ah.
Mimi ni mpiga muziki mzuri tu, kinanda safi, magitaa safi, tumeimba kwaya kama ulivyokuwa unasema jana, ila unaimba huku hapo mbele yako mpenzi wako.
Aha. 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 Ah. Eh. Eh.
Mimi nimeshavunja ndoa ya mtu kipindi hicho, ndoa ya mtu, na mimi sijaoa kabisa.
Umeshavunja ndoa. Naam, naam. Naam. Naam.
Mungu nashuhudia, mpaka leo hawana yule mume
Ah. Ah. Ah.
kwa ajili ya utundu wa kupiga gitaa.
Aha.
Eh, kweli baba, kweli.
Nikiingia kwenye mic na rap kweli kweli,
Aha. Aha. Oh my God.
nikafungiwa miezi 6.
Uh-huh.
Du.
Baadaye nikafanya ujanja tena, nikawaridhisha wakubwa, nikarudi.
Mm. Uh.
Niliporudi baadaye nikahama, nikahamia Kahama,
Oh my God.
nikawa mwalimu wa kwaya, kinanda kama kawaida, na piga mziki na rekodi kama kawaida.
Uh-huh. Uh-huh. Uh.
Binti mmoja amechumbiwa,
Mwe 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 mwe.
Oh my God.
tufanye kama Jumapili ile wanatangaza uchumba.
Uh-huh.
Alhamisi nikamkwapua.
E mwenene kalanda kasikola.
Eh?
Lakini mimi wanasema labda yalikuwa ni mapenzi ya Mungu, ndio mke wangu mpaka leo na watoto
Nah. Oh, oh,
Ah!
4.
oh, oh.
Bwana bwana.
Nilifungiwa miezi 4 bila kukanyaga kanisa lolote, mwaka mmoja bila kuhudumu.
So. Eh.
Na kweli nilikaa kabisa huko, nikasema basi kama nikupotea, Mungu akinikuta huko huko huko.
Eh.
Baadaye nikahama Kahama, nikaenda Geita.
Uh-huh.
Kwa bahati nzuri yule mtumishi wa kule aliyenifungia miezi yote na mwaka huo, nikakuta naye kwenye ameleta injili kule, akasikia huyu jamaa yuko huku, akatuma watu, mwambieni aje, aje na mke wake.
Okay. Eh. Na. Eh. Na. Na. Na.
Akanifungulia huko, ni miaka 3 imepita, nikafunguliwa, akasema anza sasa kazi.
Eh. Uh-huh.
Ah.
Sasa kwa unyonge niliokuwa nimeufanya, kwa dhambi niliyokuwa nimeifanya, nikawa nimenyong'onyea.
Ndio. Na.
Nimehamia maeneo ya huku ni mwaka 2012 niko huku.
Okay.
Toka mwaka 2012 niko huku.
Na.
Nimezurura sana makanisa ya humu.
Mezurura sana.
Nimezurura sana.
Sana.
Hata kuyahesabu sijui. Nimeanzia EAGT nikaona hakuna.
Eh.
Nikaenda CAG hakuna.
Na. Eh.
Nikaenda FPCT hakuna.
Sawa. Sawa.
Nikahamia FPCT hakuna.
Uh-huh. Hakuna.
Nikaenda Roman hakuna.
Sawa.
Mpaka makanisa mengine Siyajui.
Eh.
Baadaye likajengwa kanisa nyumbani kwangu kama hapa, likajengwa hapa.
Sawa.
Nikasema hapa karibu MM.
Sawa. MM.
Ndio nimekaa hapo.
Eh.
Mwaka juzi nikachaguliwa kuwa katibu wa kanisa.
Na. Sawa.
Nikatiki.
Sawa.
Nikamaliza mwaka mmoja.
Sawa.
Mwaka jana uchaguzi umefanyika kwenye mwezi wa kwanza wa 12.
Eh. Eh.
Nikasema kwanza majukumu ya ukatibu mimi siyajui. Hebu naomba mnielekeze majukumu ya ukatibu ni yapi?
Eh. Eh. Eh.
Wakasema katibu ni mwandishi wa kanisani. Nikasema sasa mimi sitaki hayo.
Eh.
Nataka nimtumikie Mungu tu kiroho yani kwa roho na kweli.
Eh. Na kweli. Naam.
Ninayo mengi sana ya kusema, ila mpaka mengine labda niache tu, niishie hapo.
Eh. Eh, wacha tu.
Kwa kilichonivuta, sikuona klipu, sikuona chochote, sawa.
Naam. Sikuona klipu. Okay.
Nikawa na wasumbua watumishi wa Mungu, kwa nini mnatufanya kumwabudu mtu kuliko kumwabudu Mungu?
Naam.
Yaani tumwabudu mchungaji huyo, eti nitoe chochote kwa mchungaji apate muda wa kuniombea mimi nibarikiwe.
Eh, eh. Uh-huh.
Nikawa nauliza, hivi mimi maombi yangu hayawezi kusikiwa na Mungu mpaka nikupe wewe shilingi 2000
Yep.
Ah!
uniombee huko ndo mimi nibarikiwe?
Eh, eh, eh.
Kwa kweli hapana. Nikaamua nitafute mahubiri ya Daniel Mgogo niwe nayo, nitafute nyimbo za kuabudu za Mbarikiwa Mwakipesile na tenzi za rohoni za Mbarikiwa Mwakipesile.
Okay. Sawa. Sawa. Ndio.
Na yeye akiwa anaimba tenzi za rohoni, mwishoni huwa anachukua vimahubiri kidogo tu.
Sawa. Mm. Okay. Okay.
Hayo yalikuwa yanigusa sana.
Naam.
Nikasema huyu mtu yuko wapi?
Naam.
Mbona mimi niko mbali afu yeye anaishi Mbeya?
Naam.
Nitampata lini?
Naam.
Nina hamu sana angalau anichome sindano hata kwa saa moja.
Amen.
Nitampata vipi?
Amen.
Nikaamua nikae nyumbani nisikilize tenzi za rohoni, nikimaliza naingiza Daniel Mgogo anihubiri, baadaye niseme amina, niwe nimemaliza kabisa.
Mm. Naam. Naam. Sawa. Sawa. Amen.
Maana kila kanisa huku ni uchafu tupu, ni toa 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 mpaka tumemaliza kila kitu.
Naam. Amen. Toa, toa.
Wewe umebakiza debe moja, unaambiwa toa hata koronto 5.
Naam.
Sasa kilo moja. Kilo moja.
Ndonya mahindi au.
Ijumaa sikuwa na taarifa yoyote.
Eh.
Sitaki cha maombi wapi, maana tunaenda kudanganyana.
Eh. Eh.
Sawa. Nikawa nyumbani tu, baadaye nikapigiwa simu na jamaa, njoo huku sokoni na shida na wewe.
Okay. Naam. Naam.
Ile nafika tu naona magari yako ya sauti ya Injili. Mimi nikajua ndo wale wauza madawa.
Oh! Bwana Bwana.
Nikasogea nikaona mabango.
Eh.
Nikaona ile picha nilikuwa naiona kwenye CD zingine tu za maigizo.
Eh. Eh.
Mbarikiwa Mwakipesile amefanya hivi.
Eh.
Nikaiona pale.
Eh.
Ehe.
Anasema mtonya Toronto tatu.
Toronto. Nilivyoiona ile picha nikasoma, wala sikuwaangalia, mimi nikaanza kusoma lile bango.
Naam.
Mbarikiwa Mwakipesile atafanya mikutano kanda ya Ziwa, kaelekeza hapo Chato, Bukoba, Mzewe, mwishoni Nyakanazi.
Naam. Naam. Nyakanazi.
Sasa hii Nyakanazi lini?
Naam.
Nikajua labda ndo wale watu wa matangazo, yeye bado yuko wapi? Ameomba milioni 2.
Oh!
Zoea kwamba nikija huko mniandalie
Bwana Bwana.
Milioni 2.
milioni 2. Nikasema hivi huyu mtu kweli nitamuona?
Eh. Okay.
Baadaye nakumbuka nilimfuata mama mmoja, yuko wapi? Huyu hapa.
Eh, eh, eh.
Huyu hapa. Hapo hapo sikuuliza mtu wala nani.
Eh.
Nilipotoka kwenye bango nikamuuliza huyu mama, mama, Mbarikiwa Mwakipesile yuko wapi?
Eh. Naam. Eh. Eh.
Nieleza huyu hapa.
Eh.
Nilikukuta unaongea na watu.
Okay.
Nataka nionane na huyu kwanza.
Naam. Naam.
Kama yule waziri uliyesema kwamba alitaka aonane na wewe, na mimi nilitaka tu angalau nikuone kabisa hivi, tupeane hata mkono.
Naam. Sawa. Sawa.
Basi itoshe kabisa.
Sawa.
Huyu mama akaniambia hivi, njoo kesho saa 4 kama una maswali, kama una haja yoyote, njoo kanisani.
Mm. Ndio. Naam. Naam.
Jana sikufanya kazi.
Naam. Ukufanya kazi.
Tumeamka asubuhi, mke wangu nikamwambia, nilishakwambia nataka niokoke.
Eh. Eh. Okay.
Ananiuliza, hujaokoka?
Eh. Eh. Eh.
Namwambia bado sijaokoka,
Oh my God.
Ai.
nataka niokoke.
Oh my
Bwana.
Siku za nyuma ni kama miezi miwili imepita, nilikuwa namwambia nyumbani, nikikaa nafikiria, mke wangu mimi nataka niokoke.
God. Oh my God. Eh. Eh.
Sasa wewe ni katibu, hujaokoka? Namwambia bado sijaokoka.
No.
Sasa juzi Nilipofika nyumbani nilitoa machozi.
Naam.
Nikasema Mungu huyu anajibu maombi.
Hallelujah.
Nimemuona Mwakipesile kabisa mwenyewe.
Sawa.
Nikasema kweli nina audio.
Sawa. Sawa. Sawa.
Nyimbo zako za audio tu nikaziweka kwenye sabufa.
Sawa.
Nikaanza kupiga cha kutumaini sina ile ya sasa. Acha ile ya zamani.
Naam.
Cha kutumaini sina.
Naam.
Nikaiweka hiyo.
Mm.
Mwishoni unaimba sana mpaka unaleta, yani unakuja uwepo fulani, nampenda Mungu kuliko mke wangu, nampenda.
Mm.
Ikifikiaga hapo natamani ingeendelea kuanzia hapo kuendelea kuliko kwenye wimbo.
Okay. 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 Okay.
Nililia nikamwambia nataka niokoke sasa, hata kama sijui msingi wake ni upi, ila maneno anayoyasema yananiingia mimi.
Amen. Sawa. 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 Sawa.
Kesho nimeambiwa kuna ibada asubuhi kama semina.
Sawa. Amen.
Kesho mimi naenda. Sema haya, mimi nina shida huko.
Naam. Sawa.
Kesho jana asubuhi nimewasumbua sana watumishi.
Naam. Naam. Nafanya vizuri sana.
Nimewasumbua.
Eh, eh.
Huyu hapa ni fundi wangu, huyu alikuwa ananirekebishia nyumbani.
Naam.
Mbona ibada sioni?
Uh-huh.
Akasema basi njoo jioni.
Njoo jioni.
Toka saa 2 mpaka ibada inaanza, mpaka nimeondoka hapa, amenipa CD hapa, ndo naenda nyumbani.
Eh. Naam. Naam.
Toka saa 2 sijafika nyumbani.
Toka saa 2. Toka saa 2. Naam. Naam. Naam.
Nina haja sana nikusikilize live.
Okay, okay, okay.
Nimechukua CD ile, nimemkuta anapika hapo, hakupika tulizima na watoto wangu, njooni tuangalie sasa.
Okay. Eh. Eh. Njoni tuangalie sasa. Eh.
Tumekamua ile CD kama kwa mara ya kwanza ikaisha.
Eh. Eh.
Tukarudia tena mara mbili, saa 4 saa 5 kalala.
Ikaisha. Eh. Okay.
Asubuhi nimemwambia mke wangu twende, akasema nina shida.
Eh.
Nikasema haya nenda, lakini kwa wiki inayokuja angalau mimi nifuate pale pale alipofikia, pale pale.
Eh. Eh. Naam. Pale pale alipofikia. Naam. Naam.
Sema mimi naenda, nina wiki 3 nyuma siendi kanisani, kuanzia leo kurudi siendi kanisani.
Naam. Okay. Naam. Naam.
Mchungaji alikuja Jumatatu akasema mbona hata watoto wako hawaonekani?
Naam.
Akasema huyu huyu amejileta nyumbani.
Aha.
Nikamuuliza mchungaji, wewe ni mzee wa zamani sana, ile injili ya zamani kabisa wewe unaijua?
Naam. Naam.
Akasema naijua.
Aha.
Unaijua vizuri eh.
Eh.
Leo mnahubiri nini?
Eh.
Mbona kila siku tena wanabadilishana, sio kila siku yeye tu.
Eh. Ah, anaita mwingine anakuja hapa.
Wa Mtundu anaenda kule, wa kule anakuja huku, hivyo hivyo, ili angalau mpate kaneno kapya.
Eh, wakule anakuja huko. Eh. Eh.
Sawa.
Kapya, staili mpya.
Siku moja akaja wa Mtundu.
Eh.
Napenda sana kusikiliza mahubiri kuliko hata nyimbo sana.
Eh, eh, eh. Amen. Amen.
Akaanza na unabii, kitabu cha Danieli.
Eh. Uh-huh.
Tena hapo nikasema hapa ni bukue sasa.
Uh-huh.
Akaanza akafafanua vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Sasa mimi tegemeo langu
Eh.
Eh, eh,
huko mwishoni, anasemaje?
Uh-huh.
eh.
Eh.
Mwishoni alibolonga niliongelea pale pale.
Eh. Eh.
Mwishoni anasema
Eh.
wanadamu wa leo unatakiwa muangalie sana huyu mzee.
Eh.
Haka kazendo kana kufikisha mbinguni.
Uh-huh.
Nikasema nilitegemea nipone kwa ajili ya maandiko hayo, lakini kwa hili tena ilikuwa ni changizo, sikutoa hata 100.
Eh. Eh. Naam. Naam. Sawa.
Nilirudi nayo kabisa, bora nikanunue mua watoto wangu wale washibe.
Eh. Eh.
Kama ni dhambi Mungu atanihukumu sitoaji, kuliko kutoa kwa kushurutishwa.
Eh. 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 Eh.
Neno umelisema vingine, tofasiri unasema nyingine.
Eh.
Toka hapo nikaacha.
Naam. Naam. Naam.
Mimi ni katibu wa kanisa, nina daftari halina yaani limejaa michango, ada ya mwaka, pesa tu, hakuna neno lingine tofauti na pesa.
Mhm. Eh, eh, eh. Eh. Eh.
Mpaka leo ninalo.
Eh. Eh, eh.
Nikitoka hapa nitalibeba niwapelekee.
Eh. Wakabidhi daftari lao. Eh.
Kwenye CD umesema, kwenye CD nimeona tu vinani unasema kuna CD moja ya mahubiri kwamba wachungaji msiwafanye watu kuwa misukure.
Naam. Naam. Naam.
Nimetosha kuwa msukure wa wachungaji.
Hallelujah. Hallelujah.
Tunatoa pesa zetu kuwasomesha, wanaenda kusoma Tanga, kumbe wanasomea saikolojia yetu ya kuja
Hallelujah. Uh-huh.
Eh, kweli baba, kweli.
kutuibia.
Hallelujah.
Sitaki kuwa msukule, nimechoka kuwa msukule.
Hallelujah. Hallelujah. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu.
Kama mtumishi na wewe utabadilikaga, ipo siku.
Eh.
Nasema live, Mungu atakuhukumu.
Sema, sema, sema.
Mungu tena hukumu itaanzia kwako. Sisi tutapata labda kahukumu kadogo kadogo.
Sema, sema. Kwa kweli. Kwa kweli. Kwa kweli.
Nina uchungu sana, nina uchungu.
Kwa kweli.
Joshua simjui.
Umjui.
Nimekuja kwa uwepo wa wewe.
Naam.
Kuanzia leo nitamjua Joshua.
Naam, naam, naam. Mungu akushike. Mungu akushike.
Nimechoka kuwa msukule.
Mungu akushike.
Kama Joshua atabadilika, atabadilika, atasema toa.
Hawezi kubadilika watoto wangu, wamezaliwa na mbegu ya mbinguni.
Kabisa nasema. Yaani hukumu itaanzia kwenu mnaowaongoza. Mimi sitaki uongozi. Sitaki kabisa uongozi.
Naam, naam, naam.
Nataka nimtumikie Mungu katika roho na kweli.
Hallelujah, hallelujah.
Hasa nipate muda wa kuabudu, maombi.
Naam, naam, naam.
Yaani kuabudu na maombi.
Na maombi, na maombi.
Haya mengine kumsifu ni sawa, unaweza ukasifu ukaingia kwenye kuabudu maombi kuliko hata kwaya.
Naam, naam. Mungu sana sana.
Kwaya itafuata, lakini kwa maadili. Nataka nipate muda wa kusifu, kuabudu, maombi.
Kuabudu, maombi.
Naomba niishie hapo.
Hapo itakuja.
Familia yangu itakuja. Sijui jina la kanisa hili, sijui, ila mimi nimefuata ushuhuda wa mtumishi.
Amen. Mungu akubariki sana. Wapo wengine. Mungu amenishangaza.
Haleluya, haleluya.
Mungu amenishangaza sana. Amenishangaza sana.
Shukuru Mungu.
Nisikilize, Mungu amenishangaza sana Nyakanazi. Na ndio maana nisema Mungu anamtuma mtu wake walipo watu wake.
Ameni, ameni, ameni.
Sio mahali yalipo mazingira yanayoelekeana naye.
Naam.
Amen.
Huwa lugha ninayoongea huwa nasema kama mimi Mbarikiwa nimebadilisha watu 10, 20, 100. Hawa 100 si wataenda kubadilisha wengine 100?
Kweli
Kwa ujio wangu Nyakanazi ninafahamu nie wachache ambao mumebadilishwa na maneno haya. Naamini Mungu atakwenda kukaa ndani yenu na kufanya makubwa sana na kubadilisha maelfu ya watu, na taifa la Tanzania linakwenda kuwa taifa la watu waliomwelekea Mungu. Mungu akubariki. Karibu sana mtu wa Mungu, karibu.
Haleluya.
Amen.
Nami pia namshukuru Mungu kabisa hata kusimama mbele zenu.
Amen. Now.
Yaani ni neema kubwa kabisa.
Okay.
Nilikuwa sina ujasiri hata wa kusimama hata mbele za watu kama hawa.
Now.
unaonekana tu.
Lakini kwa leo nina ujasiri, yani nina sababu kubwa ya kumshukuru Mungu sana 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 kabisa.
Hallelujah. Hallelujah.
Cha kwanza kabisa namshukuru mtumishi Joshua.
Now.
Yaani namshukuru sana sana, nasema Mungu ambariki sana.
Now.
Yaani mimi nilikuwa nasali kanisa la Pentecoste MM, lakini pamoja na kusali nilikuwa nasali muda mrefu tangu nafikiri utoto wangu nilikuwa nasali.
Now.
Sasa nasali, mbona sipati hata faraja yoyote? Ingawa nasali, mbona sipati hata mabadiliko yoyote?
Now.
Sasa nasali muda mrefu kweli, naambiwa toa toa. Sasa nafikiria sawa, ngoja nitoe tu, kwa vile tunasomewa hata na kwenye vitabu tunaambiwa usipotoa utalaaniwa.
Now. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa nikasema haina shida, ngoja tu nitoe ili nisije nikalaaniwa, basi ngoja nitoe tu.
Mm.
Sasa natoa, sasa nafikiria ukitoa utabarikiwa. Sasa natoa, nikitoa mbona sijabarikiwa? Sasa mpaka mwaka unaisha kabisa, natoa hata baraka sizipati, ni kwa nini?
Mm. Mm. Mm.
Nikasema ngoja labda baraka, labda kwa vile wanasema ati Mungu hachelewi wala hawahi, ngoja nisubirie labda baraka zitakuja tu.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Sasa nasubiria we, nasikia sasa mbona zile baraka hazijaja? Sasa kipindi kimoja kaka yangu yule pale ambaye ni mkubwa wangu ndo akaja huku Nyakanazi, ilikuwa siku ya Ijumaa. Sasa alipofika huku Nyakanazi, sisi nyumbani kutokana kuna kaumbali kidogo, tunatoka kuna kijiji kimoja kinaitwa Nyakafundi kwa.
Eh.
Sasa alipokuja nyumbani akasema, nimeona waimbaji ambao wanaimba nyimbo za Mbarikiwa, sijui ndo wao.
Ndio. Mm.
Nikasema labda ndo wao, ila wanapendeza kweli, yani hata kama ukisikia mahubiri yao yani yako vizuri kabisa.
Na. Na.
Nikasema kweli, wamefikia wapi?
Mm. Mm.
Akasema kwa kweli sijui.
Mm.
Kwa kweli nimewakuta pale sokoni wanaimba kabisa, yani wanaimba yani mpaka ukisimama hapo kidogo tu yani unasikia hata moyo unatulia.
Na.
Sasa nikasema ngoja niende, labda nijipange vizuri, angalau Jumamosi kesho niamke angalau na mimi niende nikawasikilize kama watakuja pale sokoni, nikawasikilize kidogo.
Okay. Naam. Naam. Naam.
Sasa ilipofika Jumamosi jioni, nikaja asubuhi, nikasubiria pale sokoni sikuwaona.
Mm.
Nikaja nikazunguka zunguka, nikaenda kule mtaa, kuna mtaa unaitwa Edeni. Labda nikafikiria wamefikiria huko. Nikazunguka sijapata jibu.
Okay. Okay.
Nikasema ngoja nikatulie kwanza humu sokoni, labda niwasubirie wako wanakuja.
Na.
Ikawa saa 7 sasa hapo nikamwona kaka yangu huyo naye amekuja, akasema haujawaona? Nikasema hamna. Akasema ngoja na mimi nikazunguke zunguke. Baadaye nilikuja nikapita hapa. Sasa nikakuta wanahubiri, nikasema labda sio wao. Sasa nikasikiliza vizuri, nikasema labda ndo wao. Nikaenda tena nikazunguka pale, nikapita hapo kuna mganga, nikaenda kule sokoni nikakaa. Sasa baadaye huyo kaka yangu ndo akaja akaniambia nimewaona, wewe haukuwaona? Nilikuita kabisa au kusikia? Nikasema kwa kweli sikusikia.
Mm.
Akasema wanakuja huku, wewe subiria wako wanakuja. Nikasema kumbe wanakuja.
Ndio.
Sasa walipokuja tu kusimika pale kwenye kanisa, pale sokoni, walipoanza ibada nikaona ibada iko vizuri kabisa, yani nikasikia hata moyo wangu umefurahia kabisa.
Naam.
Sasa nikaanza kufikiria, sasa mbona huku kwetu tunapoabudu mbona hawana hata muonekano wowote?
Naam. Mm. Mm.
Yani hata kama ukienda kuabudu mbona hujisikii vizuri? Mbona hapa najisikia vizuri katika maisha yangu kabisa.
Naam. Naam.
Kasema ngoja nisubirie ibada kwa sababu walisema inaanza. Sasa walipoanza kusifu, sasa nikaona wanasifu yani tofauti na jinsi tulivyokuwa tunasifu hata kanisani kwetu.
Mm.
Nikaona wanasifu vizuri kabisa, yani nikasikia hata moyo wangu umefurahia.
Naam.
Nikasema ngoja isee, hili dini liko vizuri kabisa. Sasa baadaye ndo ibada ilipoisha, wakasema na kesho kuna ibada pale kwa Joshua Justin. Nikasema na mimi nitakwenda nisikilize ibada, kutokana ni mbali tu nyumbani, ila nitajitahidi niamke asubuhi nije angalau niwahi wahi kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa niliamka asubuhi nikaja nikakuta wanaomba. Sasa nilifika nikashangaa, mbona wanaomba hivi, wanatembea tembea kwa nini?
Ah. Ah.
Sasa mimi na mimi sasa nikaendeamo tu kutembea tembea mdogo mdogo.
Ah.
Nikasema labda sasa ni kwa sababu gani ambao wanaomba wanatembea tembea? Basi nikasema ngoja tu nivumilie vumilie, labda wako wanamalizia malizia. Sasa niliposubiria naona hawamalizi.
Hawamalizi.
Nikasema kwa nini hawamalizi kuomba?
Eh.
Nasubiria, naomba, nazunguka zunguka, nafikiria mbona hawamalizi kabisa kuomba, wanaendelea.
Eh.
Nikasubiria, nazunguka zunguka, hawamalizi.
Hawamalizi.
Nikasema kwa nini?
Eh.
Nikasema basi tu. Sasa baadaye ndo ibada wakawa wamesitisha maombi, wakaanza kuhubiri kabisa. Nikasikia moyo umefurahia, nikasema yani hapa nitapambana pambana tu, ingawa nyumbani ni mbali, nitajitahidi tahidi angalau niwe na hudhuria, yani niwe najitahidi, niwe naamka asubuhi angalau najiandaa na kuja.
Naam. Naam.
Sasa wakasema ibada zetu waga kila saa 10 ni maombi, kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Nikasema haina shida tu, nitafanya hivyo. Sasa siku moja mtumishi wetu ambaye ndio baba yetu akahubiri kuhusiana na kazi. Kwa kweli tulikuwa tunafanya kazi, lakini pamoja na kufanya kazi tulikuwa tunafanya kazi, yani tunafanya kazi mpaka kuanzia asubuhi mpaka jioni saa 12, hakuna mabadiliko yoyote. Sasa tunafikiria kwa nini tunafanya kazi mpaka asubuhi mpaka jioni, ni kwa sababu gani? Sasa mtumishi wetu ambaye ndio baba yetu akawa anahubiria sana kuhusiana na kazi, natakiwa ufanye kazi sana na ibada sana. Sasa nilienda najifikiria kwa kumbe ni kwa sababu ndio hiyo kutokubadilika ni kwa sababu kumbe wakati mwingine unafanya kazi, wakati kuna wanaanzia Jumatatu mpaka Jumamosi unafanya kazi, hata kuomba hamna.
Mm.
Ukienda kanisani napo kuomba, mchungaji anakuambia hairuhusiwi kuomba hapa. Wewe kama unataka kuomba ni kuanzia saa 1 mpaka saa 10 maombi na penyewe ya siku moja. Yaani mkienda kuomba maombi ya siku moja na nusu au kuanzia masaa 10 na 24, anakuambia Hayo maombi mimi siyataki. Nikasema sawa, haina shida.
Mm.
Baadaye nikaendelea. Sasa nilitoka hapa nikaenda kuabudia kule tulipokuwa tunaabudia.
Mm.
Sasa nilipofika kule mchungaji ndo akaanza kuniambia, mmeshahama, nimewaona pale mnaruka ruka pale sokoni.
Mm.
Hivi walikuwa wametoka wapi? Nikasema na mimi kwa kweli nimeona kabisa, yani ni sura ngeni ngeni kwa kweli sijui.
Mm.
Nikasema mmeshahama. Yaani kwa kweli mmeshahama, huyo mchungaji ameshawapeleka. Nikasema tumeshahama kivipi?
Mm.
Mbona sasa mlikuwa muko mle, sasa tuache kufurahia na bado kwa kweli yani injili imekuja kabisa karibu na kwetu, tuache kufurahia.
Mm-hmm.
Akasema sawa, nendeni tu basi.
Mm.
Baadaye nilipokuja kwenye ibada hapa nikamkuta yuko anajenga hapo nyumba, akaniambia we Medad, unaenda wapi? Mbona una feri feri wewe, umepotea njia.
Mm-hmm.
Nikasema sawa, acha nipotee njia tu, ila basi tu ninachoenda kukitafuta huku lazima nifanikiwe.
Mm. No.
Akasema sasa wewe una feri feri tu unaenda, hata mpangilio hamna. Nikasema sawa, haina shida, ngoja niende tu, wewe utaona mipangilio yangu, kama haina faida yoyote utaiona faida. Sasa yani ninamshukuru Mungu, hata nimebadilika sana kabisa, ijapokuwa sijabadilika sana, ila najiona mimi kinafsi kabisa ninabadilika sana. Nasema Mungu awabariki sana.
Amen, amen. Kwa kweli niseme Mungu awatie nguvu. Najua vya kusikia mnataka tungefanya vingi, lakini nimependa lugha ya huyu kijana hapa. Nahisi wokovu ndo wenyewe. Yaani wokovu nataka kusikiliza sana wengine Mungu amewasaidiaje. Wala hauhitaji pengine tuanze kuimba imba kuruka ruka. Wengine wamewezaje kwa msaada wa Mungu. Maombi na kujifunza, ndivyo Yesu pia alivifanya. Alifundisha, alienda mlimani kuomba. Kwa hiyo muvumilie kidogo, tusikie mawili matatu wengine wamewezaje. Kwa sababu na sisi tunajengwa, tunajua okay, Mungu kumbe huna upendeleo. Kama na huku na wasaidia kwa kiwango hiki, basi Mungu huna upendeleo kweli. Kwa hiyo tuvumilie kidogo kidogo, alafu tutasikia mengine. Na mimi nitasimama, nitaongea mawili matatu, na baadaye tutakuwa na break fupi na kituo kidogo kwa ajili ya ibada ya jioni ambayo itahusisha na wengine wengi. Karibu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ninayo furaha kubwa kwa kupokea imani hii.
Na.
Hakika ilikuwa si nyepesi kuipata imani kama hii.
Na.
Pia ninashukuru kwa baba yangu, hata kwa baba Joshua, kwa kutufanya hadi tufike hivi.
Na.
Ni kwa ajili yake hata yeye, kwa sababu amekuwa akitumia pesa yake kubwa sana kwa ajili ya kujiunga, kwa ajili ya kuweka MB tupate kusikiliza ibada sana mtandaoni.
Na. Na. Okay. Naam. Naam.
Naona pesa ameitumia sana kubwa, yaani kubwa sana, si kidogo, kwa ajili yetu sisi, ili na sisi tupate kuona, tupate kusikiliza vizuri.
Ameitumia sana. Kubwa sana. Na. Na. Na.
Ila nasema Mungu ambariki sana.
Na.
Mimi nilikuwa asilimia kubwa nilikuwa nimefungwa na dini kidogo, kwa sababu nilipokuwa nimeabudu sana na nimesali sana, kuomba niliomba, lakini niliomba kidogo, ila sikupata mabadiliko yoyote.
Okay.
Asilimia kubwa naweza nikawaambia kwamba kwenye dini, hata kama ujitahidije kwenye dini za wenzetu hizi, upambane upambanavyo, huwezi kubadilika ikawezekana, wala huwezi kubadilisha mfumo wa dini ikawezekana. Yaani utapambana, yani wewe mwenyewe unaweza ukapambana, hata ukitaka uchukue hata wembe ujikatekate, lakini mfumo wa dini hautabadilika hata kidogo.
Na.
Ila nimeshaona kwamba hapa ndo moyo wangu tayari umetulia, kwa sababu nimezunguka sana kwenye madini kuangalia wapi kuna unafuu, sikupata mwelekeo wa sehemu ambao ina unafuu ya kuweza kunifanya mimi moyo wangu utulie sana.
Umetulia. Mm. Mm.
Ila nimeona hapa tayari imeshafika, kwa sababu nilikuwa visiwani Zanzibar kule, kuna mwenzangu akaanza kunirushia nyimbo kwamba sikiliza hizi nyimbo jinsi zilivyo tamu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nilikuwa nazisikiliza, naona kwamba hizi nyimbo ni tamu sana.
Mm.
Sasa nikizifuatilia nasikia kwamba dhambi inaua.
Mm.
Nasikia kwamba kuna wimbo unasema kwamba kuanzia Jumatatu hadi Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa tuonane kanisani.
Tuonane kanisani.
Nikasema Sasa bwana, mfumo mimi huo sina.
Mm.
Kazi ninafanya kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi, Jumapili, wakati mwingine niende kanisani au nisiende. Siku za ibada za katikati mimi humo simo sana.
Mm.
Hiyo nilikuwa nipo tu, japo kulingana na kazi nilizokuwa nafanya kubwa, sikuweza kuwa mgonjwa sana, sababu nilikuwa nimemaliza kama miaka 3 kulingana na kazi nilifanya kazi nzito sana, ila nimemaliza miaka 3 bila kuugua.
Mm. Na.
Yaani nikijisikia kuugua nikifanya kazi sana, nasikia kupona hapo hapo kwa ajili ya ile kazi.
Na.
Ila sasa nilikuwa sina amani, wakati mwingine nilikuwa naenda tu naenda. Wakati mwingine mtu hata akiniambia kwamba simama angalau ujitambulishe kanisani, nilikuwa siwezi.
Na.
Kulingana ndani yangu kulikuwa hakuna kitu, nilikuwa asilimia kubwa nimekaririshwa tu injili za toa ubarikiwe sana.
Mungu akubariki.
Hiyo.
Muda hautoshi.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Na wewe jitambulishe walau kwa dakika moja au mbili hivi tu tusikie Injili Yesu. Dakika mbili tatu. Mungu abariki sana. Mmenitia moyo sana. Nataka watumishi pia waongee mawili matatu kutoka Mbeya, kwa sababu hata wenyeji walioko hapa wanaweza kataka wasikie sana nini na wenyewe siri ya mafanikio yao. Kidogo, karibu.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi bila kupoteza muda nilikuwa nasali katika kanisa la Pentecost.
Mm. Na.
Lakini katika kusali kwangu niliona tu ninasali, nina ratiba za kanisa nilikuwa nazijua, na nilikuwa tu nasali kama vile desturi, maana tangia utoto wangu nilikuwa nasali.
Mm.
Lakini katika mambo ya uchafu ndo mimi ndo nilikuwa wa kwanza. Lakini
Bwana Bwana
nilikuwa nimejivunia kwamba Mungu anaonekana katika hali ya kusali na katika hali ya utoaji.
Mm.
Lakini nilipoendelea kusali nikaona ni unyonge tu, lakini japokuwa nilikuwa nasali na naomba kweli, japokuwa kuna mhubiri mmoja alitoka, sijui alitoka huko, alikuwa Mwisraeli, alikuja hapa Nyakanazi tuseme kwamba alitukomoa tu, kwa sababu tulikuwa tuna kwenye kanisa letu lilikuwa linafanya maombi, lakini alipoyaona hayo tu alitukomesha kwamba wanaofanya maombi ni wachawi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo nikatoweka kabisa kwenye maombi, nikaona kweli kutokana na maombi ninawezekana kweli ikawa ni mchawi, kutokana unapigwa na njaa.
Bwana,
Maana maombi ya kule kanisani kwetu tunamaliza hata siku tatu huli hunywi, kwa sababu ya yule mtumishi wewe alikuwa Mwisraeli na sijui alikuwa anaitwa Rongai. Kwa hiyo alitupasha sana, alinipasha kwa sababu akanitoa katika msingi huo wa maombi, nikaenda enda ama tu hivyo hivyo, ilikuwa ninasali, lakini sikuona badiliko lolote. Maana katika uhadisia kamili mimi nilikuwa mchafu na nilikuwa tu naenda mtu wa kupenda sifa sana, kusifiwa, yani nionekane niko vizuri kanisani.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa najitoa. Siku moja ulikuwepo mchango kanisani, nilijisikia kutokana na mafundisho, yani yalinivuruga akili, nikashtuka nimetoa.
Mm. Ukashtuka umetoa. Ukatoa kitu gani hapo?
Nikatoa nani simenti, mfuko mmoja wa simenti.
Na ulikuwa na shilingi ngapi jumla?
Sikuwa na hela ndio nilijisikia.
Mahubiri yakakuvuruga. Ehe.
Basi sasa nilipoenda nyumbani nikafikiria, nikasema sasa nitautoa wapi huo mfuko wa simenti?
Eh.
Baadaye nikawa kiongozi wa kwaya kule nyumbani. Baadaye nikafikiria hapa sina kwa kutoa huo mfuko wa simenti.
Eh.
Nikawakalisha vinani wale wanakwaya, mimi sio na mwenyekiti, lakini wananiheshimu kutokana na wale muonekano wangu.
naomba.
Kwa hiyo nikawakalisha, nikawafanyia ujanja ujanja, watoe mchango angalau wanisaidie ili nifikishe hizo 22,000 ili watoe.
Eh.
Wakatoa 2,000 2,500, ile wakanisaidia wakanitoa. Ili nikasema huu ni muujiza Bwana, kwa sababu wamenani.
Mungu akubariki sana. Haya, muda hautoshi. Tutasikia mengi kutoka kwenu. Haya, mliotaka kutoka Mbeya, tutaka kuzungumza chochote cha matano, walau kwa dakika 5. Ukisoma andiko sawa, ukisoma kitabu sawa, lakini sio ndani ya dakika 5 10 hivi, ili wasikie mawili matatu. Asante.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya vile anavyotupenda na anavyowapenda watu wa Nyakanazi, kwa sababu tumeuona moyo wa Mungu na mioyo ya watu wa Mungu hapa Nyakanazi, na kuona kabisa kuna mtu anataka Mungu tu, Mungu tu.
Na. Na.
Hiyo ndio tumemshukuru Mungu sana sana,
Meni.
Na.
kwa sababu kitu cha kwanza ambacho Mungu katuleta kwacho huku, ambacho hata sisi tulibadilishwa toka Mbeya, ni kumfanya mtu mmoja awe bora, mtu mmoja apendeze, mtu mmoja ajiamini, mtu mmoja ajisikie kuwa huru.
Mm. Mm. Mm.
Unajua tulikuwa kwenye makanisa yetu ya dini, mimi ni mtoto wa mzee wa kanisa na mama yangu, yani toka nazaliwa, babangu mzee wa kanisa Moraviani, mamangu mzee wa kanisa, makanisa ya Kipentekosti haya ambayo wananena kwa lugha na wanakesha na nena kwa lugha haya.
Mm. Mm.
Lakini pamoja na yote hayo kuzaliwa humo, nilikuwa mgonjwa, mtu wa Mungu, mgonjwa, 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 mgonjwa mwenye magonjwa zaidi ya wanafunzi wa Yesu 12, zaidi ya, kwa sababu nilikuwa na magonjwa sijui, nilikuwa natumia miwani, kiona hata bango langu liko pale.
Mm.
Nilikuwa natumia miwani wakati nasoma shule, na nilikuwa na fungus humu.
Mm.
Ukiangalia sema nguo haikunjiki, ukiangalia humu na nimebakiwa na makovu, zilikuwa ni fungus hizo zimenishika miaka mingi ya kutosha.
Mm.
Sasa hayo nimeteseka sana, nikapelekwa hospitali ilishindikana kabisa. Lakini baadaye nikajikuta tu, kwa sababu na mimi nilikuwa soloisti, wa soloisti najua, nilikuwa kabishi kweli. Umezaliwa kwa mtoto wa mzee wa kanisa wa Moraviani, umezaliwa kwa mtoto wa mzee wa kanisa Pentecost.
Mm.
Half
Mm.
We angalia ubishi huo utakaoshika.
caste.
Mm.
Unajikuta kabisa wewe ni mwanadini Concord.
Mm.
Sasa nimeenda nikakuta pastor niambia, bwana, huo ulokole wako huo hujashika ulokole, wewe umeshika madudu tu, umeshika lidhehebu, lidini tu hilo. Ungekuwa umeshika wokovu usingekuwa mgonjwa hivyo. Nikasema huyo ananionea sana mimi. Anasema eti mimi niko hivi na tuviguli tu twingi tu twa kutosha. Kifafa ndo usiseme kabisa. Mimi kakangu wa kwanza mpaka nakufa na kifafa. Wa pili naye ni mwalimu ameumwa kifafa cha kutosha. Wa tatu ni kama ni mimi hapa kifafa. Kwa hiyo ilikuwa ni mwendo wa vifafa vifafa. Sasa mpaka ananiambia kwamba bwana uko hivi na hivi, nikasema mimi
Mama mzazi pamoja na kuwa mzee wa kanisa kifafa, mzee wa kanisa Pentecost, wananena kwa lugha lakini kifafa.
bado mgonjwa naye. Ilikuwa ni mwendo watu wa Mungu, ilikuwa ni shida shida. Lakini ukiangalia ni watu ambao tulikuwa tunatoa. Kama ni kutoa, unatoa, unajaribu furukuta huku mguse Bwana, unakuta umebaki peke yako tu. Moyo ndani unabaki na huzuni, haujui utafunguliwaje. Lakini baadaye nilipokuja kujua hii elimu, mtu wa Mungu, mpaka leo hii naongea na miaka kama 10 sijaanguka kifafa popote. Sina kifafa chochote.
Meni. Meni.
Ukiangalia haya madonda haya, nilikunywa madonge 100 mara mwisho nilimwambia tu pastor, ngoja niende, kwa sababu Mungu hatoi hivi vyote vile, hatoi magonjwa yote kwa sababu nimeokoka tu. Kuna kanuni anakushirikisha, fanya hivi, fanya hivi, ndipo utakuta hayo magonjwa yameondoka. Kwa baadaye akaniambia tuanze mfumo wa maombi huu, hayo magonjwa yataondoka.
Now.
Nikaanza yale maombi, ila nilikuwa mbishi, nilikaa katikati. Naanza maombi, alafu nikaanza nikaa naamini hospitali sana. Baadaye akasema haya nenda ndugu, kwa sababu naamini hospitali nenda. Nikaenda hospitali, enda, kufika huko mtu wa Mungu akanipa madonge 100. Nikasema hivi nitakuwa mwaminifu, nitakunywa mpaka nimalize. Baadaye nimekunywa yale madonge yote 100 yale. Nimemaliza asubuhi, nikachukua na soda ili nisaidie angalau kwa sababu ni makali. Nimemaliza leo asubuhi, yale madudu yakainuka tena upya, yakaanza upya. Yamechipuka. Mtu wa Mungu, nilikuwa mimi kwa langu lote ilikuwa ni jeusi tu, ni mavidonda tu. Hata kama nalala usingizi lazima niweke nguo hivi ili yale maji yavujie kwenye nguo. Kwa hiyo nilikuwa mgonjwa ambaye nimechakaa, nimekwisha. Nimemaliza tu vile vidonge yakaanza. Baadaye nikageuza kibao nikasema, Mungu, sasa naanza kukaa hemani mwako.
Now.
Najua humu ndipo kuna msaada. Najua hapa ndipo nitakapofunguliwa.
Now.
Pale ndipo niliponyosha mikono nikasema, Bwana, sina kwa kwenda, ni kwako tu sasa.
Now. Now.
Baadaye nikawa nauma madonda ya tumbo.
Mm.
Yale madonda nimeumwa sana. Ukiangalia tena nauma miguu kuwaka moto hii.
Mm.
Nilikuwa siwezi kufunika, kwetu Mbeya kuna baridi. Nilikuwa siwezi kufunika miguu, iwe mwezi wa 6, iwe mwezi wa ngapi, siwezi kabisa.
Mm.
Nilikuwa naishia kwenye magoti humu kufunika miguu. Kila wakati tunaiacha wazi ipumue.
Mm.
Hayo magonjwa nimekwenda nayo.
Mm.
Lakini baadaye nikaja kusoma Zaburi 32, nikaambiwa kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 6.
Ndio.
Nikaambiwa kwamba mtaua akuombe wakati unapopatikana.
Naam.
Maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye.
Haleluya.
Nikasema, Bwana, nitakuomba muda ninaoupata. Ingawaje mimi niliomba mpaka ni kwa sababu nilikuwa naenda saa 4 kanisani, narudi jioni saa 12 na katoto hapo. Asubuhi kanisani, jioni ndo narudi. Mtu wa Mungu, nilipoanza hiyo ratiba, sisemi wewe uanze hiyo ratiba ya asubuhi saa 4 mpaka jioni.
Naam.
Kulingana mimi na ukubwa wa shida nilizokuwa nazo, kulingana na magonjwa niliyokuwa nimetawaliwa nayo, nikasema sasa nitashinda humu.
Naam. Naam. Naam.
Mtu wa Mungu, nilipoanza kushinda kanisani, nikakuta tu miguu kuwaka moto haipo tena, ndio kile kifafa hakipo tena, madonda ya tumbo leo nakula maharage, mpaka leo nasoma Biblia vizuri tu, situmii miwani.
Haleluya. Naam. Naam.
Meno nilikuwa nang'oa kila mwaka, ukiniangalia hapa na mapengo karibia matatu, huku mawili mfululizo, huku moja na mawili mengine yalitoboka. Nilikuwa mwendo wa kung'oa meno.
Naam.
Lakini toka nimeolewa nina miaka 12 sasa, sijatoa jino hata hili, hata moja.
Moja. Naam.
Ndipo nilipokuja kujua kabisa kwamba hii Zaburi 32 mstari wa 6, mtaua kuombe wakati unapopatikana, maji makuu hayatamfikia yeye.
Naam.
Nilipoanza huo mfumo nikakaa humo nikasema, Mungu, nataka nikujue wewe.
Naam.
Nataka nikujue wewe. Haya magonjwa yamenitesa muda mrefu, hayo achana nayo, mimi siyajui hayo.
Mm. Mm. Mm.
Ila naomba tu nikujue wewe tu, wewe tu.
Mm. Mm.
Nilipoanza kuomba nikakuta sijaombea magonjwa, sijagusa nini, lakini vyote vilikimbia kwa pamoja.
Naam.
Watu wa Mungu, mimi naamini sana jengo hili kutatua matatizo ya kila aina.
Ameni.
Na aliamini kupita maelezo, kwa sababu limenitatulia shida na mioyo kuuma kila wakati.
Amen.
Unakuta moyo ni mgumu, haujakosea popote, haujafanya chochote, unakuta moyo unaenda haraka tu tu tu.
Naam. Mm.
Unajitahidi, kwa sababu mimi nilikuwa napenda hata kunywa maji ya baridi yanitulize ili akapoze ule moyo, kwa sababu kunapata moto sana.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naenda na kunywa maji ya baridi, yani yaliyoganda, ambayo hata wewe mwingine kunywa ni shida. Unakunywa lakini moyo haukutulia.
Mm.
Lakini jengo hili hapa limeweza kunisaidia.
Hallelujah.
Hii nyumba ya ibada hii. Kwa nini tunaomba? Tunaomba kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi kubeba mzigo wowote.
Hallelujah.
Sisi peke yetu hatuwezi tukajifanya tujisikie vizuri.
Hallelujah.
Sisi peke yetu hatuwezi tukabeba chochote na kukabili chochote.
Mm.
Na ndio maana tunakuja, tukija hapa kwa yale masaa mawili, nimesema mtaua kuombe muda unapopatikana.
Mm. Naam.
Ina maana wewe muda wako wote unaopata.
Naam.
Kama ni umefanya kazi asubuhi mpaka jioni, una muda saa 1 mpaka saa 3, au una muda toka saa 1 mpaka saa ngapi, ni wewe tu.
Naam.
Jengo liko wazi masaa yote.
Naam.
Ukija humu ni mwendo wa kumlilia Mungu. Sio kwamba tukifika hapa tunaanza kusema tuliombee taifa, sijui tuwaombee wachungaji, sijui tuwaombee. Ukishafika hapa ni wewe peleka haja zako kwa Mungu. Na ndivyo tulivyopeleka sisi. Tukifika tu kanisani kila mmoja ni Bwana, Bwana, Bwana.
Bwana.
Yaani kila mtu anapiga kelele zake, Bwana, Bwana, nimekuja hapa Bwana.
Bwana. Bwana.
Yaani kila mtu analia kulingana na haja zake alizonazo.
Naam.
Kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi kubeba maumivu tulionayo.
Mm.
Ni kweli kwenye moyo wako inawezekana kuna maumivu makubwa mazito, ama huelewi elewi tu, unakuta tu asubuhi mpaka jioni haujaelewa kumekwendaje, kumekuchaje, upo upo tu.
Mm-hmm.
Hii nyumba ina uwezo wa kukufungua ukaielewa asubuhi mpaka jioni imekwendaje.
Amen. Naam.
Kuna uwezo mkubwa tu.
Naam.
Akili zetu sisi zimepangiliwa hivi ni kwa sababu ya kutoka humu.
Naam.
Tukishatoka humu unakuta asubuhi umevurugwa, umevurugwa, upo upo tu.
Mm.
Lakini ukikimbia ukija hapa ukimuomba Mungu tu, ukasema Bwana niko hapa nisaidie, wewe tu ndio uliyeniumba, wewe tu ndio utakayenivusha, nisaidie Bwana niko hapa.
Naam. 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 Mm. Naam. Naam.
Ukiomba humu unakuta unapotoka unatoka na kapambio kepesi tu kabisa.
Mm.
Ah, Bwana bila wewe nisingekuwa hapa, bila wewe mimi nisingeweza chochote.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo watu wa Mungu tunathamini sana nyumba hii.
Naam.
Maneno haya tutayasema tu hivi, lakini kitakachokubeba wewe, kitakachokufanya uwe wa thamani wewe ni nyumba ya ibada hii.
Mm. Mm. Hallelujah. Kweli kweli kweli.
Mahali hapa ambapo wengine wachungaji wamesema ukiomba sana utakuwa mchawi, lakini ukiomba sana wanajua utakuwa na nguvu.
Hallelujah. Amen.
Anasema utakuwa mchawi, ukiomba sana utakuwa mchawi, sio? Ukiomba sana anajua utamzidi, utakuwa juu.
Naam.
Wewe utayajua mengi sana kuliko huyu ambaye hapendi kuomba.
Kweli.
Naam.
Kweli.
Hata kama anavaa kola, wewe utakuwa na ufahamu mpana.
Naam.
Utakuwa na uwezo wa kumwambia chochote na kumjulisha chochote, iko hivi na hivi na hivi. Kwa nini akili yote hiyo tunaipata tukitulia humu ndani?
Mm. Naam.
Kwa hiyo tumieni vizuri hii raha. Sisi hatusemi tu hivi, bali imetokana na hapa.
Naam.
Kwa chanzo kikubwa cha sisi kuwa salama huku Nyakanazi, ili msionekane wa kijijini, ni kutumia vizuri hapa.
Naam. Mm. Naam.
Ukisema tumia vizuri hapa, unakuta kabisa unatembea umeinuka. Nini kimekuinua? Nyumba ya maombi hii, nyumba ya ibada hii ndio inayotuinua tukajisikia vizuri.
Naam. Naam. Mm.
Lakini usipoomba unajikuta unatembea mnyonge kabisa, umeinama kabisa, ni matatizo na kuinamisha, fikra mbaya, magonjwa, uchovu na nini, kuchakaa kwingi kuna kuinamisha. Lakini ukitumia vizuri hapa, unajikuta kabisa unainuka vizuri, unatoka vizuri, inakupa akili nyingi, kafanya hiki, kafanya hiki, Bwana badilisha hivi, Bwana badilisha hivi, oga hivi, fanya hivi. Yaani yote hiyo ni chanzo chake ni maombi. Ukishindwa kuthamini nyumba hii ya maombi hii, mtu wa Mungu, kote huko uendako hautakuwa na raha ama hautafunguliwa kwa namna yoyote. Lakini ukithamini hii nyumba ukiichukulia kwa uzito na ukasema Mungu, mimi nitathamini sana hapa, nataka nitembeaje? Ni uchaguzi ni wako wewe.
Naam.
Namna gani uishi kwa siku ya leo, namna gani utaikabili siku ya leo, namna gani unataka iwe siku ya leo, basi tumia vizuri hapa.
Okay.
Ukishatumia vizuri hapa, utajikuta kabisa ni wewe tunatembea mtaani ni mtu bora kabisa.
Hallelujah.
Naona muda wetu unatuacha sana na unatutupa mkono.
Naam.
Singetamani niongee sana ili tupeane nafasi angalau kila mtu toe shuhuda wake.
Naam.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pia na mimi napenda kumshukuru Mungu sana sana. Kupitia ibada hizi zimeweza kunibadilisha.
Mm.
Mimi nilikuwa ni mtu mwenye hasira sana.
Mm.
Yaani nilikuwa na hasira mpaka ilikuwa inaonekana usoni.
Mm.
Pia pamoja na hiyo hasira niliyokuwa nayo, nilikuwa na uwezo wa kukaa mwezi mzima bila kuzungumza. Maana yake mtu asiposema lazima anakuwa bubu. Ina maana nilikuwa kama bubu. Na isitoshe midomo yangu ilikuwa inajaa vidonda huku na huku. Lakini pamoja na yote hayo, shetani alinipandikiza vitu vingi sana. Kichwa kilikuwa wiki moja ilikuwa ipiti mimi nisiumwe kichwa. Kila wakati kichwa, yani ukimaliza ukifika labda Ijumaa umejisikia nafuu, kuanzia Jumapili tena ni kichwa kuuma.
Mm.
Mafua usiseme, sijui kukohoa.
Naam. Mm.
Yaani tulikuwa tunakohoa mpaka nilikumbuka mama anaposema, walikuwa anasema una kadude hapa basi kakatwe.
Naam.
Yaani unakohoa sana mpaka mzazi anakuambia wewe una karimi aka hapa inabidi wakukate.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kumbe ni pando la shetani na maovu yenyewe unayafanya.
Hallelujah.
Alafu pia pamoja na mafua hayo mimi alikuwa hajaniacha salama.
Mm.
Yaani nikiumwa hayo mafua mpaka yaniachia mavidonda mdomoni hapa.
Kweli. Kweli.
Mimi sijai kuwa salama hapa.
Mm.
Nilikuwa nakuwa mweusi wakati mwingi, utafikiri mbwa ambaye inakuwa huku ina rangi ya brown, ina rangi ya brown lakini mdomo wake ni mweusi.
Naam.
Kwa hiyo unakuta kuanzia pua, midomo ni vidonda mfululizo.
Naam.
Lakini kilicho kuja kunisaidia mimi, hebu tusome hii Luka 17
Naam.
17 mstari wa kwanza. 18. Luka 18 mstari wa kwanza. Nitasoma.
Luka 18 na ule mstari wa kwanza anasema kwamba akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
Ndio. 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 Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, kitu ambacho mimi kiliweza kunibadilisha ni maombi.
Ndio.
Akawaambia mfano huu ya kwamba imetupasa kumwomba Mungu siku zote
Mm. Yeah.
wala tusikate tamaa.
Naam.
Mimi yamenisaidia sana maombi, yamenisaidia mno kuponya kichwa changu, kuondoa hasira, kuponya mafua, kuponya kikohozi.
Naam. Mm. Naam. Mm.
Yamenisaidia mno. Na ukiangalia pale nyuma Kuna bango, kuna picha yangu pale. Nilikuwa ni binti mrembo na nilikuwa ninasali huko makanisa. Sio kwamba nimezaliwa humu, hapana. Nilikuwa na mimi makanisa mbalimbali hivyo. Na kitu cha muhimu ambacho unatakiwa ukifanye, usiogope kuhama kanisa kwa sababu tu labda una cheo, hapana. Kwa sababu tu unajulikana, hapana. Mimi sikuogopa kuhama mazingira nilikotoka, kwa sababu niliona nina mateso sana moyoni, nina mateso sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo mfumo wa maombi ndio uliokuja kubadilisha tabia zangu.
Maombi.
Mfumo wa maombi ndio ulioweza kubadilisha kiburi.
Kabisa.
Yameniondolea kabisa hasira.
Maombi.
Kama hasira mpaka inakuletea vidonda mdomoni, una hasira, yaani unagugumia. Ina maana ukijua kama mtu mwenye hasira, kujinyonga kuko nje nje, kunywa sumu kuko nje nje.
Ni kweli. Kweli kweli kweli.
Alafu ogopa sana, husemi. Bora uwe na hasira useme. Sasa mimi nilikuwa sisemi, na kwa bubu hadi mwezi mzima, na sio kwamba unaishi peke yako, unaishi na watu. Lakini sasa maombi yamenisaidia mimi kunivua utu wa zamani wote na kunifanya mtu mpya. Yamenibadilisha sana sana. Namshukuru Mungu kwa hilo. Amen.
Amen. Robert kwa mwisho kwa wache ongee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami nina kila sababu za kumtukuza Mungu kwa namna alivyonitendea, alivyoniokota.
Amen.
Kwa kweli Mungu anatutoa chini kutuleta juu, kwa sababu kwa hali nilizonazo mimi, pamoja nilikuwa ni mtumishi wa serikali, lakini ni mtumishi niliyedharaulika sana, kwa sababu shetani alinigaragaza sana, watu wa Mungu.
Huyo ni askari jamani. Naam. Naam.
Kwa sababu ndugu, nilitoka huko kwenye makanisa yetu, sisemi vibaya, lakini naamini kwamba ni msingi nilipoanzia ndipo Bwana aliponiokota huko.
Naam.
Lakini unajua siku zote mwalimu mzuri wa somo ndiye atakufanya ufaulu vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tutasoma kwa haraka haraka sana, mimi nitaenda kwa haraka sana. Tutasoma kitabu cha kwanza tutasoma kwenye kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 11. 11.
Ufunuo 12 na ule mstari wa 11 anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Amina. Ndio. Ndio. Amina. Ongezea na Luka 18 11, 18 17.
Luka 18,
17.
Luka 18 na mstari wa 17 anasema kwamba
Amina. Ndio.
amini nawaambia, mtu yeyote asiyeyapokea,
Ndio. Ndio.
mtu yeyote asiyeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hauingii kamwe.
Ndio. Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndugu, kwa maandiko ya machache tu, mimi kwa jinsi nilivyokuwa nimeteseka, kwa sababu ndugu, sigara zilinitesa takriban miaka 10, miaka 10. Pombe zilinitesa miaka 10.
Naam.
Nilikuja kuwa mzee wa kanisa baada ya kutoka kwenye Uislamu, nikaingia kwenye dini zetu za Kipentekoste, lakini wakanivika, yani kufika na miezi miwili, mwezi mmoja nilipewa cheo, yani sijui chochote habari ya wokovu.
Naam.
Nimetoka tu kwenye Uislamu naingia kwenye Upentekoste, nikavikwa lidude linaitwa cheo.
Afande.
Sielewi chochote na uafande wangu bado kiu ya dhambi naitamani, kwa maana bado nilikuwa navuta sigara kwa kujificha, nilikuwa bado nina uongo wa kujificha, namna zote chafu nilizonazo. Sasa kwa nini nimesoma mtu yoyote akitaka kuingia kwenye ufalme wa Mungu lazima ashuke sana chini, maana yake ashushe ule ukuu wake, kwa sababu huko nje tulikuwa na ukuu wetu, lakini haukushindwa kutusaidia. Tulikuwa tuna vyeo, lakini wao waliponiona na cheo wakaniongezea na cheo, kwa maana baada ya kukivua kile cheo nilichonacho ili nipate utukufu wa Mungu, wao wakanivika cheo.
Ah.
Sasa ashukuriwe Mungu, kwa sababu siku zote Mungu walio wa kwake anawajua. Yaani hii roho za kusema kwamba tunahangaika hapa, tuliingia kwenye Uislamu, tukatoka Roma, tukaingia huku, tukaingia, maana Mungu anaiona hiyo roho ya kufurukuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maana maisha yetu Maisha yangu mimi yalivyoanza kuhangaika sasa, maanake kweli niliteseka. Ndoa nilikuwa nayo toka 2010, lakini ni ndoa ambayo ilikuwa ni chungu. Mara kadhaa nilishaiweka kutundika kamba na kujinyonga. Mara kadhaa mke wangu alishataka kunywa vidonge, lakini ashukuriwe Mungu, bado ndoa hiyo ilikuwa ikishikiliwa tu kwa Roho Mtakatifu.
Afande.
Naam.
Lakini ilifikia bado kidogo iweze kuanguka, maanake ilibaki kidogo tu mke ani akajitupa hata kwenye gari tu afe. Pamoja mume wake ni mfanyakazi, pamoja mume wake bado niliingia kwenye imani za Kipentekoste.
Afande.
Sasa ashukuriwe Mungu, nilipoanza kumfuatilia baba kwenye CD, kwenye YouTube, pale ndipo nilipoona sasa kumbe maisha yangu si kitu. Yaani niashushe maisha yangu ili nipate maisha mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nini nimesema kwamba shuhuda hawakupenda maisha yao? Yaani shuhuda zangu siku zote natamani nishuhudie jinsi nilivyokuwa na nilivyo na nitavyoelekea.
Naam.
Yaani naamini kutokea hapa sasa nitakuwa sio yule afande wa kawaida, kwa sababu ndugu, hata kuwa kidogo sasa nina kaheshima, sitaki heshima siku zote, lakini heshima inakuja yenyewe baada ya wewe kujiheshimisha.
Naam. Naam.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya wewe kujiheshimisha inakuja heshima. Sasa unapoona hata ofisini wanakuamini kwa namna ya utendaji, kwa namna ya upangaji wako mambo. Kwa kweli naona kabisa, kwa sababu ndugu, hamna mtu ambaye hata ungekuwa na vyeo, lakini kama wewe dhambi ilitufanya tusiheshimike. Yaani ule uvutaji wa sigara, ule namna za ulevi, hatukuaminika. Lakini tulipoamua kuushusha sasa utu wetu, cheo vyetu, ndipo Mungu alipoamua kututoa juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi unayeniona kabisa, namshukuru Mungu sana, nazishukuru sana ibada hizi. Ndio maana hata unaponiona ninacheza pale, ndugu, kaaga pembeni kabisa, kwa sababu naamini natamani nishushe zaidi, yani niushushe zaidi ili Bwana azidi kuongezeka zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi nikukumbushe tu kwamba siku zote endelea kushuhudia kwa maisha yako, kwa matendo yako. Hata kama usipowashuhudia watu kwa maneno, washuhudie kwa vitendo, washuhudie kwa maendeleo, washuhudie kwa maisha yako, washuhudie kwa uzuri wako, washuhudie kwa upangaji wako. Ndio maana neno linasema kwenye Ufunuo kwamba walimshinda, kwa sababu shetani hatumshindi kwa hivi tu, tunamshinda hata kwa maisha yetu. Watu wakikagua maisha yetu tunamshinda shetani.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen. Amen. Ibrahim.
Baba. Haleluya.
Amen.
Mimi binafsi kwanza namshukuru Mungu sana kwa mazingira ya Nyakanazi. Kumbe Mungu alikuwa na kusudi kubwa sana sisi kuja Nyakanazi.
Na.
Amina.
Safari ilikuwa ya Bukoba.
Na.
Na tuliofika tu Nyakanazi, mimi mkono wa Bwana niliona mahala pakubwa ulisimama. Baada ya kutoka tu nje kwanza kuambia pale nje, nikajua hapa pana neema sana na pana watu wa Mungu.
Hallelujah. Na. Na.
Haleluya.
Amen.
Kwa kweli mimi nimefurahi sana kwa ndugu zangu wa Nyakanazi sana sana sana. Kwamba nimekuta kwanza wengine ni watu wa nyumbani huko huko, wakina Mwakeye, wakina Mwidiwe, imani shimwe.
Na.
Naona wazee wangu wako ibadani, kwa kweli wametii kabisa.
Hallelujah.
Na mzee jana alinunua kitabu pale,
Eli.
Na.
nimefurahi sana.
Mzee
Na.
Na tumekuta yule mzee ni ndugu kabisa, ni wa nyumbani kabisa Kigoma, tena
Jacobo.
Okay.
jirani.
Okay.
Lakini tulipoteza miaka mingi sana. Baada ya kujitambulisha jana ndio tukajuana.
Okay.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo akawa amesema kwanza ana shida ataongea na baba. Kwa hiyo baadaye mimi nitakutakia muongee naye.
Sawa. Yupo baba.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana. Cha kwanza kabisa kuna kipengele mama ameongea kwamba ili upate kupona cha kwanza kabisa ni humu ndani.
Na. Na.
Tuangalie kitabu cha Ombi Kuu ukurasa wa 33 kinasemaje?
Bwana wewe aliyekuwa hajui kusoma.
33. Watu tulikuwa tujui kusoma hata A, hata O. Hivi unavyoniona hata O, lakini baada ya kuingia kwenye imani na ukota kamoja kamoja. Wakati ukishakuwa baba wa familia huwezi kuwa na majukumu ya kusema kwamba nisome, lakini kupitia imani unaenda kutafuta maarifa huko.
Haya ya ngapi?
33.
Ukurasa wa 33.
Ukurasa wa 33.
Kipengele kipi?
Ngoja nikuelekeze mama.
Ha!
Ninakajua.
Sawa.
Aka hapa. Kama andiko aya ya tatu, usafi wa
Aya ya tatu.
Usafi.
mwili, wa roho. Endelea mama.
Haleluya.
Anasema kwamba katika kitabu cha ombi kuu na pekee analotakiwa kuomba Mkristo litakalosababisha mengine yamjie bila hata ya kuyaombea, ambacho amekiandika Pastor Mbarikiwa.
Ndio. Ndio.
Anasema kwamba kipengele ukurasa wa 33 na aya 3 anasema usafi wa mwili na roho ndio moja ya vitu vya mwanzo kwa mtu anayekuwa na maombi mengi sahihi.
Ndio. Ndio.
Ishara namba 1 inayoonyesha kuwa maombi yako ni sahihi ni utakatifu wa matendo na maneno yako na usafi wa mwili wako, mavazi yako, malazi yako, vyombo vyako, chakula chako na mazingira yako.
Ndio. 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 Ndio.
Nje na hapo ujue unaomba mapepo. Nafahamu kuwa wengi wanaojiona kuwa wana maombi mengi kwenye eneo hili ni tatizo, na hata nilivyoandika haya wameniona wa kimwili sana.
Ndio. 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 Ubarikiwe mama. Na abarikiwe aliandika kitabu hiki. Kitabu hiki mimi nilikuwa sijui kusoma, lakini huwa nakaa naokota kamoja kamoja, ndio kamestawisha mimi. Kwa sababu mimi nilikuwa Muislamu alafu ganga la kienyeji. Kachuma ulete, yani mambo mengi yamejaa kwangu. Lakini baada baba yangu wa kiroho mtumishi wa Mungu Robert kuja katika mji wa Singida kuihubiri Injili,
Na.
akajitoa maisha yake na mali zake na kuacha kazi zake, nikapatikana mimi.
Na. Hallelujah. Na.
Na mimi ndio maana huwa nikipiga magoti kanisani namwambia Mungu, alipopita baba yangu na mimi nipite humo humo.
Na.
Kwa cha kwanza kabisa Mkristo aliyeokoka, upendo.
Na.
Sio upendo wa kutoatoa, upendo wa kuingia ibadani, hemani.
Na. Na. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa mimi namshukuru sana Mungu kuniwezesha kufika hapa Nyakanazi, na pia namshukuru Mungu pia na wazazi wangu. Na pia jingine tena, cha kwanza sisi kikosi kazi tunafundisha kazi, sio kama kwa mama amesema kwamba unakuwa kila siku kanisani. Amesema kanisani unaingia asubuhi. Alikugeuza kipengele kale kale. Sio uingie kanisani, alikuwa anaingia kanisani kulingana na mzigo aliokuwa nao mkubwa ameubeba. Sio uondoke usema walisema kanisani tu, kukaa kanisani tu, kukaa kanisani tu. Usije ukabeba hilo ndugu yangu. Usije ukabeba hilo. Nafafanua kwamba yani mtu unaweza kwa mtu na akaongea ukasikia tofauti. Sasa walituambia tuwe tunakaa kanisani, Bwana ataleta. Ataleta baada ya kufanya kazi wewe. Haleluya. Kwa mimi mwenyewe hapa nilipo namtukuza Mungu sana sana.
Na.
Mabadiliko yangu mimi haya kupitia mafundisho ya kazi. Mimi nilivyokoka familia walinitenga. Na baba yangu wa kiroho huyu alipelekwa mpaka ofisini. Kwa nini umembadilisha huyu ndugu Muislamu? Lakini akatoka msemo akasema hivi, jamani muacheni aende huyu ndugu, yawezekana baadaye akawa ni msaada katika familia yake, aidha hata kwenye jamii.
Na.
Kwa mpaka sasa mimi kule napoishi Singida ni msaada kwenye jamii.
Na.
Haleluya. Kama kuna viongozi wanakuja pale kijijini, wa kwanza kufahamishwa ni mimi. Lazima mtania anipigie simu, bwana tunahitaji matangazo hapa kijijini, watutangazie kama kuna wageni wanakuja. Kwa ina maana nishakuwa sasa msaada. Kwa na wewe unataka sana uwe tena msaada. Kama ilivyokuwa naongea baba hapa Nyakanazi, nani Joshua atakuwa msaada kwa watu wengi. Kwa sababu kuna watu walizaa kwamba nimepita kule kwa juzi tulikuwa pale sokoni, akasema Joshua kapotea, anavaa nguo za Waislamu. Anavaa nguo za Waislamu huyo Joshua. Sasa kwani Waislamu wenyewe sio watu? Nilikuwa najibizana na Muislamu, nikamwambia mimi mwenyewe nilikuwa Muislamu. Nikasema nitakupa kipengele hiki. Ndio maana Waislamu wakawekewa sala ngapi? 5. Lakini kwa kuwa sasa wamejawa na mapepo, zile sala 5 hawazikamilishi. Kwa sababu mwenyewe kwa Muislamu. Zile sala 5 ni baada wewe unapofanya shughuli zako, sio kama wewe mwenyewe uko sahihi, wewe shehe uko sahihi, unamkosea Mungu vitu vidogo vidogo. Zile sala 5 uende kutubu muda hadi muda. Unakwenda kutubu kwa Mungu, unakwenda kutubu kwa Mungu. Na ndio maana mimi nikakaa katika tafakari zangu nikafikiria, ndio maana maombi mengi wewe mwenyewe unaweza kujikuta mtu unamkwaza au unakwazika. Kwa suluhisho kwanza kwazo lako unao moyoni ni wapi?
Kanisa.
Hema kanisani. Yule baba akasema, hivi wewe unaibiwa elimu umeitoa wapi sasa? Ndio maana sisi Waislamu tunakwama. Kweli msikitini Ijumaa hadi Ijumaa. Na ndio maana Wakristo wengi tunakwama. Kanisani Jumapili hadi Jumapili. Na watu wengi hivi sasa, siwafiche ndugu zangu, tumebaki na dini. Tumebaki na nini?
Dini.
Mimi dini yangu Mkristo. Mimi dini yangu sijui Anglikana. Cha kwanza imani, ukiwa na imani utajua dini yako. Haleluya. Mbarikiwe sana watu wa Mungu. Short and clear.
Short and clear.
Mzee wa kula pension kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen. Namshukuru Mungu sana kwa kuwepo hapa. Nilikuwa na nia sana, nilikuwa natamani, na jana nikawa napambana sana, magari yakawa yanasumbua na nini, lakini nikawa natamani sema ibada ya Jumamosi na Jumapili isinipite, baada ya kuwa nimeenda kuwasalimia nyumbani Karagwe. Wako vizuri na nimefurahi sana kuwepo mahali hapa. Namshukuru Mungu kwa wokovu huu, namshukuru Mungu sana kwa zawadi hii ya wokovu. Kule walikuwa wananishangaa na mimi nawashangaa zaidi, nikakuta nimekumbuka sana ibada, kwa sababu ibada ndicho chanzo cha kutufanya au kunifanya niwe hivi nilivyo. Naomba nisitumie muda mwingi sana, tusome kwenye ukurasa wa 7 point namba 26, inaishia kwenye ukurasa wa 8 point namba 26.
Pointi namba 26, kitabu cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani.
Ndio.
Pointi namba 26 inasema kwamba maombi mengi yaliyochangamana na kufunga kwingi ndiyo kiboko ya aina yoyote ya magonjwa sugu, maswali sugu na tabia za kale sugu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bila maombi mengi mtu hubaki na namna zote ambazo mpagani kwa kawaida huwa nazo, kama vile wivu, uongo,
Ndio. Ndio.
uongo, tamaa kwa wanaume au kwa wanawake, magonjwa yanayokuja na kuondoka kama ilivyokuwa zamani, kuchanganyikiwa, kuhuzunishwa, kuumizwa na namna zote zinazowaumiza wapagani wengine.
Ndio. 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 Amen. Hapa mwanzoni amesema kwamba maombi mengi yanayokuwa yamechangamana na kufunga na yani kuomba kwa muda mwingi na kufunga kwa mara nyingi. Hata ukishindwa kwenye kufunga, ukianzia tu kwenye kuomba kwingi, kuomba kwingi kwa mara kwa mara, kwamba yale magonjwa sugu, penye magonjwa sugu Mungu ameweza kunisaidia. Wangeweza kunikata maziwa kwa ajili ya ugonjwa wa kansa, lakini sasa Mungu ameweza kunisaidia. Na wengine wenzangu wote ambao waliumwa ugonjwa huu walikatwa, mwingine alikatwa yote, mwingine ukuta amekatwa moja, basi akivaa nguo anachomekea vinguo nguo na vitambaa tambaa, wewe ukimuona utajua yuko kamili, lakini kumbe shida alionayo anajua yeye. Lakini Mungu ameweza kunisaidia kupitia maombi na ibada. Na kingine namshukuru Mungu hapa ukurasa alipoendelea hapa mbele kwamba maombi ndio yanaweza yakakufanya usiwe na tamaa kwa wanawake au kwa wanaume. Kwa mara ya kwanza mimi akili yangu ilikuwa inaniambia kwamba atakuja kunituliza kuondoa tamaa kwenye mwili wangu basi mpaka nije niolewe. Kwa hiyo kama alivyosema baba kwamba kwenye kwaya, ukiwa kanisani, chochote tunachokifanya, yani unakuwa unaangalia hapa Mungu anisaidieje, ufunuo utoke haraka basi na mimi niweze kupata ubavu wangu ili pengine niweze kutulia vizuri kwenye wokovu.
Ubavu wako.
Lakini bado nakuta mawazo. Sasa siku moja nikasikia mtu mmoja kanisani akiwa anashuhudia na ameoa, na mwingine anashuhudia ameolewa, anashuhudia anasema Mungu amemuondolea tamaa, lakini baada ya wokovu. Nilikuwa nashangaa kwamba kumbe pamoja na kwamba ameishi kwenye ndoa bado naye tamaa ilikuwa inamsumbua. Mungu ndo amekuja kumsaidia kusema hapana, Mungu naomba sasa nishike. Sasa nilipoendelea kuamini hilo kwamba inawezekana, nikaendelea sana, inawezekana, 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 basi nikashangaa yale mawazo ambayo yalikuwa yananisumbua muda mwingi, tamaa ambayo ilikuwa inanipelekea muda mwingine mpaka kujizini, kwa sababu ndivyo tulivyofundishwa kwamba binti au kijana uweze kufikia malengo yako na ndoto zako, usije ukapata magonjwa, au kama ni binti usije ukapata ujauzito na mimba ya utotoni, basi kuna njia za kujitosheleza. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa, kwa maisha nayoishi, namshukuru Mungu sana. Nasikia kutoshelezwa sana na ibada.
Amen.
Nasikia kutoshelezwa sana na Mungu. Mpaka sasa hivi napokuta nalala kuna kucha niko vizuri, yani akili imetulia na mwaza tu Mungu. Nikitembea mtaani, nikiingia ibadani, nasikia kumshukuru Mungu sana. Na zaidi tulivyotoka Mbeya nilikuwa nimeng'oa jino. Kwa hiyo nadhani mtumishi Joshua ni shahidi tulivyokuwa hapa, chakula nilikuwa nakula kwa shida sana. Lile jino lilisumbua sana, lilikuwa limeshikana na meno mengine matatu. Kwa hiyo kulichomoa la katikati, iliacha mengine la huku linatikisika, la huku linatikisika, na likawa limekatikia ndani. Lakini tulivyokuja hapa ilikuwa yani lile pango lilikuwa limeoza, nikipitisha ulimi hivi unatoka usana, nikiongea nasikia mimi mwenyewe kujichukia kwa harufu inatoka mdomoni. Nikipitisha kidole kwenye pengo unatoka usana, vipande vya jino. Lakini namshukuru Mungu, pengo limepona, vile vipande vimeisha, vimetoka vyenyewe vimeisha. Alafu Na nahisi kuna jino lingine linaota pembeni, nasikia kumshangaa Mungu. Na miaka 24 sasa hizi, lakini jino kuota nadhani na mimi naona ni kamuujiza tu, sio kadogo, naona ni kamuujiza kubwa, lakini yote hayo ni ibada.
Hilo tuliangalia baadaye hilo.
Amen.
Hilo tuliangalia baadaye hilo. Sifa njoo.
Haleluya. Haleluya. Mimi namshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya hizi ibada.
Ndiyo.
Nashukuru Mungu sana kwa sababu nilivyo sivyo nilivyokuwa kabla sijaja kwenye wokovu huu.
Ndiyo.
Kwa sababu hapo nyuma nilikuwa mwinjilisti. Nilikuwa mwinjilisti na nabii kabla sijaja hapa, ndio. Kabla ya hapa pia ilikuwa ni muhuni tu mzuri, nilikuwa tu kahaba mzuri.
Ndiyo.
Lakini baadaye nikaja kuolewa. Nilikuwa namkumbusha sijui ni nani jana, nilikuwa na ni wewe. Sisi tulikuwa tunaongelea nini, nikamkumbusha nikasema kuhusu mkesha, nikasema ndio mnakopataga wachumba. Na mimi nakumbuka ndio nilikopataga mchumba kwenye mkesha, ndio mkesha wa Pasaka, Yesu amefufuka. Shangilia Yesu amefufuka, ndio nikaolewa na kuolewa hiyo hiyo na mwanaume ambaye nilizaa naye mtoto wa kwanza. Kwa hiyo nikaolewa huko huko, kila mmoja anaenda na mtego wake kwenye mkesha. Namshukuru Mungu baada ya kuolewa, na nilienda kuolewa mbali kwa sababu nilienda kuolewa Mbeya. Mbeya na Tunduma pana kaumbali kidogo kama kilomita 100, kwa sababu kwa pale Tunduma kila mmoja alikuwa anaifahamu tabia yangu. Kila mmoja, yani hamna sehemu ambayo alikuwa anifahamu, kwa sababu kwenye ukorofi, kwa sababu nakumbuka mpaka nilivyoolewa tu, walivyoenda kujionyesha nyumbani, mama hata kupokea chochote aligoma, kwa sababu alijua huyu, najua tu baada ya siku 3 atarudi hapa, atarudi. Na watu hata kaka zangu walisema mdogo wetu ameolewa, walicheza kamari, walisema tuweke hela, akirudi nasikia walisikiana 5,000 kwamba asiporudi basi tutaona, tuna uhakika hawezi. Kwanza walisema akimaliza wiki 2, walijua tu kabisa kwamba siwezi. Na mama anakuambia ile hela nilienda kutoa sadaka yote, kwamba kwa huyu mtu wasipomrudisha kwa wizi ataenda kupiga mwanaume. Kama hajapiga mwanaume lazima atafumaniwa. Kama hajafumaniwa najua tu ataenda kudokoa chochote kwenye nyumba ya watu. Lakini nashukuru Mungu tu mpaka baadaye nilikuta siku zinaenda.
Taiba nguruwe.
Sikuwa na kaokovu, lakini mpaka baadaye nimekuja kukaa muda mrefu, nimezaa mtoto, naenda kumtembelea mama, nilikuwa nimesahau na kusahau kabisa kwamba nilikuwa mwizi na nini. Mama anakuja kunikumbushia akasema, ila Mode nashukuru Mungu. Nilikuja kuachika kwenye ndoa ya kwanza. So ila namshukuru Mungu. Akasema pamoja na kwamba umeachika kwenye ndoa yako, nashukuru Mungu umeachika kwa sababu umemfumania mume wako, sio kwa sababu amekufumania. Na kinachonishangaza kikubwa kabisa, nashangaa mwanangu, sijawahi pigiwa simu kwamba umeiba. Nashangaa kabisa. Yaani kwa sababu shangazi yako tulijua hiyo tabia imetokana kwa shangazi yako.
Nguruwe.
Shangazi yako mpaka anakufa. Mpaka anakufa alikuwa mwizi, lakini wewe hujaiba. Nashangaa sana, lakini namshukuru Mungu sana. Bado kiu yangu nilikuwa namtafuta sana Mungu na nilikuwa namtaka sana Mungu.
Amen.
Nilikuwa namtafuta sana, nilikuwa natamani sana kwa sababu nilikuwa ni mtu wa huzuni sana, na mpaka nilikuwa naenda kufanya uhuni kwenye umalaya, ni kubadilisha wanaume kwamba akiniacha huyu natafuta mwingine. Nilichokuwa natafuta ni tumaini kwamba labda nikiwa na mwanaume nitakuwa na amani. Mbona mimi sifurahi kuishi duniani? Mbona mimi sina amani? Kwa nini ninakuwa na huzuni? Kwa sababu nilikuwa na huzuni yani mpaka yani duniani nilikuwa sioni. Kuna wakati naweza nikaona kama watu hivi, lakini mimi naona giza. Yaani naona ni watu wanatembea, lakini yani naona ni kama tu miti tu inatembea tembea. Yani mimi kwa nini naishi? Nikibahatika nikiona mtu labda anacheka, nasema angalia huyu anacheka, lakini mimi niko hivi. Lakini kuna wakati binti nishawahi kuishi maisha fulani ya kaokovu fulani, yani nikaamua tu kwa sababu nilikuwa nikiona mikutano ya Injili nasimama hapo mpaka jioni, kupita mbele kuokoka. Mwanzoni nilipita sana nikaokoka sana. Sasa mpaka naokoka leo, kesho naenda kuanguka tena na uzinzi. Naokoka leo, baadaye nilikuja kuchoka sasa kwamba kila siku ndakuwa naokoka mimi tu, wanasema tu amepita tena, kila mkutano mimi tu. Ilifika wakati najiongoza mwenyewe sala ya toba, nasimama mwenyewe na wokovu, najiwekea karatiba. Nakumbuka mara mwisho nimeenda kwa mama nikakuta kuna karatiba niliweka, ni kama miaka 13 imepita. Ile ratiba nilikuta nikasema haka kapo mpaka leo niliweka mwenyewe karatiba, muda kuimba tenzi, masaa ya kuomba, nilikakuta kale karatiba. Lakini baadaye tena nakuja kuanguka tena. Namshukuru Mungu sana, ile kiu ya kumtaka Mungu nilikuwa nikiomba kidogo, nikiomba Najikuta nina amani, nafurahia kuishi duniani, najisikia vizuri kabisa. Nilikuwa mkorofi sana, nilikuwa siamini kwenye kupigwa. Lakini nakumbuka wakati nimetoka kuokoka, kwa sababu nilikuwa naongea na vijana wa kiume wengi na nilikuwa ni kama kiongozi wao, yani nilikuwa mbabe sana. Sasa unakuta nimetoka kuokoka kama leo, kama kesho yake, yani kuna watu nimewapiga jana, afu leo nikaenda kuokoka. Kesho yake wakaja, wewe si ulitupiga jana? Leo umeshika Biblia, twende tukapigane tena. Nisema hapana, mimi nimeokoka sasa hivi na wewe umeokoka wewe? Sema hamna kitu hapo. Sema si tunataka tukapigane. Shika panga hilo. Mmoja akarusha panga, shika panga hilo. Tunataka tuzichape tena. Nikasema wewe, nikawa mpole, nikajikuta nimekuwa mpole kweli. Nikasema mimi sitaki ugomvi. Nikasema kwa hiyo umeokoka lakini sisi tunalipiza ya jana. Kulikuwa na ile miti ya maua maua kama alizeti ile maua yale, nikachuma fimbo nikasema anayetaka kunipiga basi anipige. Lakini wengine wakasema huyu ni mtego. Huyu ashike chini tumpige. Kasema hapana. Na vipande viko karibu hapa. Kasema hapana, huyu muongo. Namshukuru Mungu nilishika chini, wa kwanza akanichapa viboko viwili, wa pili akanichapa viboko viwili, wa tatu akasema atakuja kulipiza. Huyu anasemaga hivyo hivyo ameokoka, alafu kesho anaanguka tena tena atakuja kulipiza. Mimi simo. Namshukuru Mungu. Yaani nilikaonja kale karaka wokovu. Yaani bado nilichapwa lakini ndani nilijisikia vizuri sana. Baadaye tena nilikuja kupoteana kwenye wokovu, nikarudi kwenye maisha yale yale mpaka baadaye tena nakuja kuolewa tena, nakuja kuwa mtume na mhubiri, na nilikuwa naelekea kuwa mchungaji kwa sababu nyumbani kwangu kukuta watu kama hivi ambao wanaomba haikuwa shida. Lakini mimi mwenyewe ile huzuni haikuwahi kutoka, haikuwahi kuondoka. Nilikuwa na huzuni kweli, pamoja na kwamba nilikuwa mhubiri, nilikuwa nahubiri watu, nilikuwa na kuomba, nilikuwa naomba sana. Namshukuru Mungu kwenye maombi nilikuwa naomba. Naweza nikaomba, ameniuliza jana mzee Jacob akasema, mbona unakuta tunaomba tu tunaomba lakini unakuta yani haufikii kwenye lile hitaji ambalo unalitaka. Kaambia hapana, kuna maombi lakini kuna maombi sahihi ambayo yanaambatana na mafundisho sahihi. Kwa sababu mimi mpaka nilikotoka kuna ndugu zangu mpaka sasa hivi tu. Yaani sasa hivi mchana utakuta wamelala. Ila kuanzia usiku saa 4 au saa 6 wataomba mpaka saa 11 asubuhi. Wanaombaga saa 12 ndio wanaingia kulala. Lakini unakuta yani huzuni ile haikuweza kuondoka. Na nilikuwa najichukia, kwa nini mimi ninaishi? Kwa nini mimi niko hivi nilivyo? Kwa nini na bado nilikuja kuongezeka? Huzuni nilikuwa nayo toka muda mrefu. Baadaye kadri nilivyokuwa najifungua na mwili wangu ulikuwa unazidi kutanuka. Ulikuwa unatanuka. Na kwenye kula nilikuwa napenda sana tu vitu twa kula kula, sijui biskuti, yani chochote, yani muda wote, yani mimi nikula sili sana, ila nilikuwa nakula ni vitu vingi vingi. Kwa hiyo mwili wangu ulikuwa unaongezeka, na mwili unavyoongezeka na matatizo ndivyo yalivyokuwa yanaongezeka. Mimi nasema na magonjwa ya kitajiri ndipo yalipokuwa yanaongezeka. Kwa sababu unakuta maskini sisi tunaumwaga malaria, typhoid tu na tu magonjwa twingine twingine tu, yani yanayotibika kirahisi. Lakini mimi nilikuwa na magonjwa yale ambayo nakuta mpaka niende India. Moyo umetanuka, una pressure ya kushuka, unakuta kisukari kinakunyemelea, miguu ilianza kujaa. Na hayo magonjwa unakuta tunayakutaga tu kwa matajiri. Yeye utakuta ni tajiri ana gari lakini unakuta miguu imejaa, amevaa suti nzuri lakini hawezi kutembea vizuri. Yeye unashangaa pressure tu, yani ni muda wote usimshtue. Yaani usimshtue kwa lolote. Namshukuru Mungu sana. Baada ya kuja kwenye imani hii, baadaye nilipokuja kusikia albamu ya Tenzi cha kutumaini sina, kwa kweli kwa mara ya kwanza nilisikia ile tenzi na nilijisikia vizuri sana. Nilijisikia vizuri sana na nikasema, ilikuwa ni Jumamosi, nikasema wanangu Jumapili tunaenda kuabudu Mbeya. Naenda kumtafuta mtu huyu alipo. Kweli nilipiga simu, ilipokelewa, hadi kusikia tu sauti nilikuwa sijawahi mfahamu, ingawa nakumbuka ni kama mwanzo tuliwahi onana kwa mama mkwe Sangajile. Nilikuwa nimeenda pale, wakaja wakaingia baba na mama, na nimesema watumishi wenzangu, ila manabii mimi nilikuwa naitwa nabii, ila manabii nilikuwa nawachukia sana, kwa sababu nilikuwa najua ni wa uongo uongo, ila sisi mimi na Musa ndo wasema kweli, yani mimi na kakaangu ndo wasema, ila manabii sana. Mama ananiambia mchungaji wetu anaitwa Mbarikiwa Mwakipesile. Jina tu la Mbarikiwa likanifanya nimchukie. Kwa nini anajiita Mbarikiwa? Mbarikiwa ndo wale wale kina sauti za simba, kina Ayubu ndo kina sauti za simba wanaobadilisha majina. Kwa nini anajiita ni hivyo hivyo, ni jina lake hivyo hivyo Mbarikiwa, nikamchukie. Kwa mpaka tunakuja tunakutana pale, mama na, mlikuwa mnaingia pale na baba, mkanikuta pale. Yaani naona, yani kwanza sio mtumishi mwenzangu, ila mimi niko juu yao. Nakumbuka mlikuwa mnaongelea kuhusu kanisa na mimi nikaa shauri kuhusu maombi. Yaani unajua yani hapa, yani Kiwa mnafanya maombi watu watakuja wenyewe. Yaani kama mnafanya na sauti ikiwa nzito nzito na unaitengeneza zaidi ili kumtisha yeye. Alafu na mwili wenyewe ndio usiseme wa kitumishi tumishi. Lakini namshukuru Mungu sana. Baadaye niliamua hapana. Kwa magonjwa haya namhitaji mtu ambaye anaweza kanisaidia. Namhitaji tu mtu ambaye, kwa sababu unakuta wachungaji wengi walikuwa wananiogopa kwa vile ambavyo wao wanatazama wingi wa watu, wanatazama na sauti unayokolomea, wanatazama na uwezo wako wa kuhubiri. Lakini namshukuru Mungu, ninapokuja kukutana na baba, yeye aliniambia mtumishi, yaani kwanza tu yani hivyo ulivyo, kama umeokoka unaenda mbinguni, mimi mbinguni unakoenda siendi. Niliona ni kama anadharau. Niliondoka kwa hasira, nilikaa mwaka mzima sikuja tena. Alafu nikaongezeka tena, nikatanuka zaidi tena. Na ninapotanuka na magonjwa ndio yanazidi na moyo unashindwa kufanya kazi vizuri. Baadaye niliona hapana. Mbona nikienda kule nilijisikia raha kama wiki mbili hivi. Nilijisikia vizuri, kwa nini siende tena?
Naam.
Nikaja nikaenda tena. Baadaye nikakutana na injili yake ni ile ile. Habadilisha, akamwambia mtu wa Mungu, kwanza wewe kusali hapa uwezi. Yaani mtumishi wewe kusali hapa uwezi. Najua hapa ukija hapa mimi nakutesa, huo mwili unaisha. Na huo mwili unavyoisha na magonjwa yako ndio yaani na dhambi zako ndio zinaisha na magonjwa yako ndio yanaisha. Sema, ina maana huyu bado anadharau. Yaani mimi nilijua labda sasa hivi hapa ndio atakuwa amebadilika na nini. Niliondoka tena. Nilikaa miezi mingine kama mitatu, lakini baadaye huzuni ilikuwa kubwa sana. Ilikuwa kubwa sana. Nilikuwa nikikaa, yani na hasa nikiwa usiku, yani usiku nilikuwa naona hakukuchi. Yaani naona ni giza. Siku ile nakumbuka nilikuwa natamani, yani nilikuwa natamani tu kufa kufa. Nilikuwa natamani kujinyonga. Yani huzuni ilikuwa ni kubwa sana. Nilikuwa sioni chochote kile kinachonifurahisha duniani. Nakumbuka nilipiga simu, ilikuwa usiku saa 8. Ilikuwa saa 8 usiku. Nilipiga simu nikamwambia baba yangu, nimekukumbuka sana. Lakini wakati zamani nilikuwa na kiburi sana, haikuwa rahisi kumuita baba. Nilikaa na kufikiria, sema baba yangu nimekukumbuka sana. Natamani ningekuona sana. Natamani sana ningekuona. Akaniambia mwanangu, karibu kwenu. Hapa ni nyumbani kwenu, karibu. Nikasema baba, Ijumaa nitakuja. Na nikija sintaacha tena kuja. Nitakuja moja kwa moja. Aliniambia mwanangu, karibu nyumbani kwenu. Lile neno tu la mwanangu mimi kwangu ilikuwa ni faraja kubwa sana, kwa sababu nilikuwa na wazazi lakini bado nilikuwa ni sioni tumaini lolote hata kuwa nao. Na mpaka kuna wakati nilidiki kumwambia mama, labda nyie sio wazazi wangu, kwa nini mimi sina furaha? Kila nilicho nacho, nina mume, nina watoto, sio tasa, sio mgumba kusema labda ni mgumba, ningekuwa na watoto ningekuwa na furaha, hapana. Lakini mimi kwa nini? Nina kama ni kuomba naomba, kama ni kutafuta Mungu natafuta, kama ni kuhubiri. Na wakati fulani mpaka nilikuwa ni nabii, lakini kwenye sadaka nilikuwa sihubiri sadaka, na hata nikienda kuhubiri mahali mimi bahasha nilikuwa nakataa. Yaani lengo nini? Labda nimpate Mungu ambaye atanipatia furaha. Sikuwahi kupokea bahasha, lakini sikuwahi kuwa na furaha. Ni kwa nini? Najua nilikosa mafundisho sahihi ambayo yanaambatana na maombi sahihi. Lakini baada ya kwenda moja kwa moja kikosi kazi, baada ya wiki mbili tu kufanya zile ibada, kwanza nilianza kujisikia amani. Nilianza kujifurahia mwenyewe. Ile huzuni ilitoweka.
Amen.
Ule upweke ulitoweka kabisa. Na mimi nilianza kujiona ni kama nakuwa mtu mtu sasa. Yaani akili ilianza kurudi kama nakuwa mtu. Yaani niliona nimezaliwa upya kabisa. Nimezaliwa upya. Na hata kiu ya kuhubiri ilianza kuondoka. Nikaanza kutamani basi niwe mwanafunzi kama kwa wiki mbili nimekuwa hivi. Na baada ya mwezi mmoja nilianza hata kupungua mwili wangu. Baada ya mwezi mmoja nilienda kupima kilo zangu baada ya 115, na najua zilikuwa zaidi kwa sababu kila wiki zilikuwa zinaongezeka, kama sio 3 5. Kila wiki zilikuwa zinaongezeka. Nilienda kupima kilo zangu nikakuta ziko 84. Nilimshukuru Mungu sana. Na mpaka sasa watu wa Mungu namshukuru Mungu sana. Kilichonisaidia kuwa hivi nilivyo ni maombi sahihi ambayo yanaambatana na mafundisho sahihi. Kwa sababu unaweza ukawa unaomba lakini ukikosa mafundisho sahihi unaweza ukakuta umeshindwa kutoka hapo ulipo na umeshindwa kusaidika na unajikuta bado ni yule yule. Lakini maombi sahihi ambayo yanaambatana na kwanza sahihi, mafundisho sahihi, kwa sababu utakutana na mtu anayefundisha mafundisho sahihi lakini unakuta yeye mwenyewe haombi au aishi yeye mchungaji haishi kwenye yale mafundisho. Lakini namshukuru Mungu sana kwa viongozi wangu, mpaka sasa hivi najisikia vizuri, watu wa Mungu, sana sana. Amen.
Amen. Malizia Robert.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nami kipekee namshukuru Mungu sana sana.
Naam.
Namshukuru Mungu sana kwa ramani yake na kwa upendo wake mkubwa ambao nimeweza kuona katika safari hii.
Naam. Naam.
Namshukuru Mungu sana na nimemshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo aliweza kuigeuza ratiba baada ya kuelekea Bukoba tumeweza kuja Nyakanazi.
Naam.
Nimemtukuza Mungu sana kuliko maelezo naweza kueleza hapa kwenye maiki.
Naam.
Naomba kabla sijaendelea tusome katika kitabu cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani, ule ukurasa wa 16. Ukurasa wa 16 na ile aya ya 3.
Kurasa wa 16 aya ya 3.
Aya ya 3.
Anasema yaani akifanya biashara ya vyakula, mavazi au vifaa vya ujenzi inakuwa ni kwa shabaha.
Ndio. Na.
Akisoma inakuwa ni kwa shabaha.
Ndio.
Akilima au kufuga inakuwa ni kwa shabaha.
Na.
Akiombea mtu au kuhubiri ni kwa shabaha. Yaani lazima awe na mwisho wa heshima.
Amen.
Amen.
Hiyo ni matokeo ya maombi mengi. Nimemshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo wale ndugu wa Bukoba, kwa sababu kabla tuliondoka Mbeya tulimwomba Mungu, na kabla ya kuanza safari nyuma tulimwomba Mungu sana kwamba Mungu atuongoze.
Naam.
Nimemshukuru Mungu sana kwamba maombi yanaweza kageuza ratiba hata tofauti na mlivyopanga nyinyi.
Mm.
Nimemshukuru Mungu tu kwa namna ambavyo ndugu wa Bukoba aliweza kukataa. Najua ni ile nguvu ya maombi ambayo tulitoka nayo Mbeya.
Kabisa.
Naam. Naam.
Najua tu ni maajabu ya maombi.
Naam.
Kwa sababu sisi mpango wetu ulikuwa lazima toke na Chato tuelekee Bukoba, na ni watu ambao wametufuatilia kwa muda mrefu, lakini unaona tu Mungu amegeuza ratiba juu kwa juu na tumeweza kuja hapa na kusikia shuhuda za watu kadha wa kadha na kuona kabisa huu ulikuwa ni mpango wa Mungu kuja katika mazingira haya.
Mm. Naam. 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 Naam.
Lakini namshukuru Mungu sana katika maisha. Mimi niseme mwanzo kabisa, mimi nilikuwa rasta, nilikuwa kibaka, nimetumikia sana shetani, nimemtumikia sana.
Mm. Mm.
Hata nilikuwa naongea na ndugu wa Kahama nikasema kama ikiwa shetani angekuwa anaweza kutoa tunzo, basi kwa moyo niliyomtumikia huko nyuma nilistahili nipewe tunzo.
Mm. Mm.
Lakini nilipewa tunzo tu la kuchakaa, nilipewa tunzo kweli, nimemtumikia.
Mm.
Nilikuwa naambia nilikuwa na uwezo kwa siku kuvuta bangi za 5,000, wakati huo kete anauzwa shilingi 100. Ni maana ni kete 50. Nilikuwa siwezi kula bila kuvuta. Nilikuwa siwezi kufanya chochote unachokijua chini ya jua bila kuvuta.
Mm. Mm.
Mimi utukutu nimeuanza nikiwa na miaka michache mno.
Naam.
Nimeuanza utukutu, mimi sijakulia nyumbani, nimekulia kwenye maisha ya uchokola maisha yangu yote. Mpaka mwaka 2002 nikawa nimeingia Dar es Salaam pale, bado nikaendelea na maisha ya utukutu yale, tukaendelea na maisha kukaba watu, kuibia watu, kuvunja magodauni. Lakini mwaka 2010 rafiki yangu Makono walimuua kikatili sana. Walimpiga akiwa yuko hai, wakakata ume akiwa anajiona. Kiukweli jambazi unaweza kamua, lakini mtu roho inapotoka na kufa kwa maumivu makali sana. Kwa sababu ile ndugu wakati akiwa anakata roho, akiwa amekatwa ume, amepigwa sana, alitoa sauti yenye huzuni mkubwa sana. Na hicho kilinipelekea mimi kuhama Dar es Salaam, kwa sababu nilikuwa naambiwa Mbeya kuna ndugu zako. Kwa hiyo kilinipelekea kuhama Dar es Salaam moja kwa moja na kwenda Mbeya, kwamba ikiwezekana zile tabia za wizi niziache.
Mm.
Lakini bado nilipofika Mbeya, nilifikia maeneo ya airport. Airport na kwenye ni watoto walioshindikana.
Mm.
Bado nikafika kweli wizi nikauacha, lakini nikawa nimeendelea na mambo mengine tu ya kamari na kadhalika. Lakini namshukuru Mungu baadaye.